Guys. Guys, I've been in a very big war these days. Oh my God. First, I want to apologize for those who don't have mama and they don't have father. I want to say sorry for them. Because there are a lot of people who have, you know, they don't have mommy and they don't have father. And they are praying God if their mom or dad could be alive. Oh my God. Oh my God, Jesus. This is something that have hurt me a lot. And a guy, I want to tell you, I don't have parent. I have been in a very big war, very big war. Even I don't know where to start or where to start. Oh my God. Those who don't have parent, I am sorry that I have parents. But I know those who don't have, they always ask God, I wish my mom, I wish my dad could be alive. But for me, I have both of them. I thank God. But I have my dad who is threatening me each and every day. Each and every day. I don't know what I have done wrong. Oh my God. In my family, I have been called a prostitute. I know in my life, sijakuwa malaya. Mi ni mtu ambaye najifanyia kazi yangu. Mungu wangu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Oh, Mungu nisaidie. I know it is very hard for me to say this. But I pray God who live in heaven, not on earth, but God in heaven. God knows how I have struggled with every member of my family. God knows how I have gone through. God, you all saw what my daddy sent me on Sunday. I decided to forgive my parent, my sisters, my brother. I decided to forgive them because of what I've been through. And I've been so quiet. I didn't talk with anyone. I've been always just quiet in my room. And I decided just 2 weeks ago I was in Kenya. Nobody who knew I was in Kenya. But I was in Kenya just for me, purposely, just to heal. Now my daddy telling me I have nothing. Mimi ni umbwa. My daddy ananiambia mimi ni umbwa. Afadhali wangenikunia. Oh my God. This is a word coming from my own papa, my own dad. Imagine, my own dad. Ananilaani na ananiambia niende kabisa. Nimewasaidia. And then he's telling me that sijawasaidia. Imagine right now he's telling me that hakuna kitu ninataka nione madada zangu wakipata. Madada zangu wote wamepitia kwa mikono yangu, wamesoma kwa pesa yangu. Ninafanya kazi usiku na mchana. I work day and night. I work every time. I never even have time for myself. I remember even when I came to this country, I never have time for myself. Not for my son either, because I was working very hard for my brother to be educated. That is not my children, it's my father, it's my parent. And today my father, he is telling me I'm stupid. Hakuna mtu anayeweza jua yale ninayopitia, ni Mungu tu pekee. Mungu tu pekee yake anajua.
Wacheni niwaambie wandugu zangu, mnaweza mkaniona, I'm not a crowd chaser. I'm here to tell you the world. If one day I'm not alive, those who live in Europe, Norway, please don't take me to Kenya. Please. If I die in Norway, don't take me to Kenya. Help my son to bury me in Norway. In Kenya, I'm rejected like nothing. There is nothing. I have my, nimenunua mashamba zimechukuliwa. But my daddy is telling me I am nothing. Sina mali. Wewe ni kitu bure, umbwa. That is my own dad ambaye nasema ni my father. I don't know if he is my father. I don't know if they corrected me from anywhere. I don't know. Oh my God. I've been through a lot. Guys, you don't know. Only you don't know. I've been through a lot. Let me tell you guys, because one day maybe I'm no more. Help my son not to bury me in Kenya. Let me be buried in a country that I have peace, that is in Norway, where I can be buried and my son can be watering me every time, every hour. Oh, I'm sorry, my son, if you happen to see this. But this one, it hurt me to the core. It hurt me inside of me. It is too much. I don't only write thing on Facebook. I write the reality. The reality. I come with the reality on Facebook. And this is me. And I will never change. All of you know, I spoke about 2018. 2018. I was buying a property for my mom and dad in Joska. God know, even Mahiga Home, if you hear this, you know it. And the house was in Joska. I went and me and my mom and my dad, we two, and I had only Kenyan number. Nobody else who know it. I want to tell you where all this is coming from. When I was buying, me and my mom and three of us, we signed the contract. Mahiga Home, if you are here, you are the witness. I was almost blaming you that maybe you are conning me. That is my own family. They planned the death on me 2018. And that is why I never come back to Kenya from 2018. I came back last year because I was afraid. My papa, my dad was collaborated with my sister's husband just to take me somewhere you don't know, somewhere you don't know. If something happened to me 2018, he was going to say, people are going to bring the placard and say, "Justice for Malaika." And what people could not know, that was my family plan for me to be killed. And the people don't understand me. They say, "Don't talk about the family on Facebook." Yes, I'm talking about it because many people, they cannot talk about it. But I'm talking about it because maybe it will help someone there. If you have nice family, I thank God for that. If you have the family that love you for the little you give them, thank God for that. For me, I have given and I given and I given, but nobody who appreciate me. All they call me, "Malaya wewe." Imagine the whole family. I have remained now with one sister whom I can call a sister. And I hope she will never betray me one day. I hope she will not betray me. I have remained with one sister. We are 12 sisters and a brother. 12! Guys, I'm telling you, we are 12. But imagine, I'm the one who been their breadwinner. They sent me, I was a young girl in Nairobi.
I was a very young girl, but they sent me to work as a house girl to help those who are small than me. I did so. I was raped. And I got a child whose name is David. He don't know his father. We have been working, struggling. Oh God, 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 oh God. I can't understand what the hell, what the fuck been going on in my family. I am a family woman. I am a family who been loving all my entire family. But what they have paid me back is so extraordinary. Extraordinarily not good, but bad. Oh God, oh God, oh God. I don't even understand how I can understand. I have all the audio. My sister. Wameniita malaya na mimi umalaya hiyo wanataka pesa zangu. Hii umalaya amesomesha mpaka watoto wao. Huyu malaya amesomesha ameshalisha mpaka mabibi zao wakiwa na mimba. Huyu malaya huyu mnaona hapa hivi ameitwa malaya na familia. Afadhali hata kusaidia watu ambaye haujui, watakushukuru na watakubariki. Lakini it is too much, my God. I want you to listen what my dad have just told me now. After all this I have done to my family. You just listen. He just told me that niende umbwa. Listen to it. You will just don't believe. Maybe you will not believe me. This is real. This is real, I'm telling you. If you have to give me the flower, give me now while I'm still alive. My life is on a threat. My life is on a threat. I'm telling you. Just listen what my dad have told me after he sent me the text on Sunday. He told me that sijui the taa itazimika. Unajua vile wanasema hii ni methali. I thought it was a very nice Bible verses and I said amen. When I went and I read, I say, God, kwani nimefanya nini? Nimefanya nini huyu mzazi wangu jamani? I've been with him. I've been with him, even I given him allowance. That every month I give him, he's not my child, he's my father, but I have done what I can. Just listen what he had to tell me. Just like now, I just wake up from my night shift. And this is what I got from him. Just listen, my God, my God.
Thank you mũno.
Just listen.
Nĩ twakena mũno nĩ gũtwanĩka ithuĩ tũrĩ aici, nyũkwa na thoguo magũciarire nĩ aici, nĩ aici. Thiĩ ũcarie thoguo kũrĩa arĩ Facebook-inĩ kana media-inĩ, ũmenye wega ũrĩa mũgũikarania nao. Ithuĩ tũrĩ aici na nĩ tũkũiyĩte na nĩ tũrorete kũndũ kũingĩ, tũgathiĩ kũndũ kũingĩ tũkĩenda ũgĩkue we ndũrĩ witũ. Ũguo toĩ we witũ rĩ, potea na mali yako kutoka leo na utusahau. Tafuta wazazi wako. We ni kama kumbafu kabisa, mafi. Unatutangaza kwa Facebook kila siku, kila siku, kila siku, unafikiria sisi ni watoto yako, ulituzaa sisi. Ni mali gani hii inaweza kukusaidia? Utakwenda nayo wapi? Unajidai umenyang'anywa, umenyang'anywa, umenyang'anywa nini?
That is my father.
Nĩkĩo tũgũrĩire gĩkĩ ũratũinĩra ta ngoma?
They took
Shaitani wewe, pepo mchafu. Thiĩ kwa media ũmere ũrĩa ũkũmera. Na ndakwĩra ũũ, wĩra ũrĩa tũrutĩte waku ũrorĩra thĩ ngoma ĩno. Shaitani ashindwe. Ũrĩ ũgũtũra ũtwanĩkaga Facebook-inĩ ũtwĩrage ũtũhete, ũtũheaga kĩ? Nĩkĩ ũtũhete? Nĩkĩ tũkũiyĩte? Ũgũtũra na ithuĩ tũgiĩte ngoma ĩno wasimu. Potea na mali yako.
Nĩ mwana ũrĩkũ ũcio ũroiga wokire wokaga kũruta ũgĩtũtigĩra hau na ngĩgũkania ndiakũhũrire nĩ ũndũ wa gũka kũruta ndeo ugage mwana waku mwana waku. Maithori maya ndĩrarĩra marogũcokerera we, na nĩ ũkandirikana, nĩ ũkanjaria, na nĩ ũkanjaria we, nĩ ũkanjaria. Ũguo nĩguo ndakwĩra, wĩmenyerere mũno. Ithuĩ ndũtũciarĩte. Pepo mchafu wewe, potea na mali yako hiyo. Tũthiĩ gwĩ Facebook ĩyo yaku ũratinda ũgĩtũthiũrũrũkia ũgĩtũthiũrũrũkia, wĩcirie nĩkĩ wonete no gakinya kũ no karĩkĩria kũ we ũmenete aciari aku. Pepo mchafu wewe, nĩkĩ wĩ nakĩo? Nĩ ngoro itũ, nĩ ngoro itũ wĩ nayo. Tũtingĩikara ona korwo nĩ wagĩkuire ũkĩongithio. Shaitani.
You have listened. That is the first audio. That is my dad, whom I say is my dad. I don't know if he's my dad. I don't know. You can all understand. Ati nĩkĩ wĩ nakĩo, nĩkĩ wĩ nakĩo. And they have even, he know himself, they have taken, they have eaten everything from me. They have even inherited out my thing that I bought with my money. He collaborated with a guy who was like my sister's husband. 2018, even I was in danger. I never come back to Kenya until 2023. And when I come to Kenya, I was afraid even to dine with them because these people can even kill me. That is my dad. You hear him. Just listen for the next one.
Ĩ weka wĩ mũkĩgu atĩa wamunya gĩtina gĩaku kĩa mawega we koriganĩirwo hihi umĩte kũrĩa ithuĩ twĩ ciana ciaku, ithuĩ tũrĩ andũ a gũthakwo na ũguo ũratũthakĩra kweri kugaga tũrĩ aici, gũtwĩtaga aici, gũtwĩtaga aici. Kawo takĩrĩ caitani, mũndũ mũkĩgu, mũndũ ũrigĩtwo nĩkĩ ũreka, ũkarigwo ũreka atĩa, kotarĩ thoni watũra ũtũinagĩra ũtũinagĩra Facebook-inĩ, media-inĩ, media. Tũtirĩ aciari aku ithuĩ, thiĩ ũgacaria aciari aku media no riganĩrwo na ndakwĩra ũra na mbeca ciaku, potea na mali yako, utanitafuta ukilia wewe.
Never, in the name of Jesus.
Usituangamishe mioyo katika watu, familia unaiharibu, hutaki kutuona, hutaki nini, unatupeaga nini hii unatangaza kwa Facebook, unatusaidia, unatusaidiaga nini? Pepo mchafu, eh? Vile tunakaa sisi tunakaa kitabu kienyeji, na wewe bado unajidai. Hata watu wakija hapa kutoka kwenu huko wanauliza maswali ingine ya ujinga, ati ni wapi unajengaga, unawaambiaga unajengeaga wazazi, wazazi yako ni gani? Ni Facebook. Karatasi wewe, wewe huna adabu. Hata kwa social media kuzungusha wazazi yako ni kama watu hawana dhamana, eh? Ithuĩ tũrĩ andũ a kũrũragio Facebook-inĩ nĩ wewe tarĩ we tũciarĩte thegere ona ti kaba tũngĩakĩmeire handũ ha gũgũciara caitani. We wĩ mũndũ we watũra twanĩkĩte Facebook-inĩ ta twĩ ihĩĩ ciaku, ta twĩ ciana ciaku, atĩ ndũngĩenda kuona ona arĩ a nyũkwa makĩgĩa kanyamũ kana magĩthiĩ handũ ũrameta o aici, ũrameta o aici. Warĩ na indo nyingĩ atĩa ici ũkĩiyagwo nĩ a mwarĩ wa nyũkwa, ũkaiywo nĩ ithuĩ, nĩ aciari aku, ũkaiywo nĩ ngui, ũkaiywo nĩ mbwe.
Karĩ we warĩ Kenya, nĩwe waihũrĩte Kenya. Kũrĩa guothe kũiyagwo nĩwe ũiyagwo. Gĩtonga. Nĩkĩ wĩnakĩo rĩu we? Ndũke gũkũ wone itonga na irateithia aciari ao, irarĩra nĩ aciari ao makĩongoya akamateithia. You bloody fucking. Tũtirĩ nginya gĩtĩ gĩa gũikarĩra. Ũtinda ũkiuga aciari aku mindia-inĩ, ĩ ti aciari ti akĩ. Kawĩ mwana wa nakũ we waciarirwo na ndũtũĩ? Ndwagĩciarirwo nĩ ngui kana mbwe ticio ciagũciarire, fox ilikusaa. Majivuno ghasia. Potea na mali yako hiyo ubwa.
Yeah, that is my dad. That is my dad. Anasema kila mtu amesikia, kama unasikia Kikuyu. Anasema sitakai kuona madada zangu wakikuwa na kitu. Mimi hakuna mtu ambaye sijasaidia kwa hiyo familia yangu. Nimesaidia kila mmoja. Na mimi ninawaambia kwa sababu nyinyi ndio familia yangu hapa kwenye mtandao huu wa Facebook. Nyinyi ndio familia yangu. Na hata hivyo amesema nawatangaza kwa Facebook, maanake they never want to hear me. Kama vile ninawaambia saa hizi 2020, hata nyinyi mniambie kama mimi ni wazimu. Because they always say I am a mad person. Wao ndio walinizaa. They then nini delivered a mad person. 2020 tena waliitana wote familia mzima 2020, na mimi ndio mwenye kuwanunulia hata chakula wakakula. Baadaye mama na baba wakaambia madada zangu na mandugu, mjuage mahali tunakaa sasa hivi, kama watakuwa hawako hai, ni dada yangu anaitwa Ruth, yeye ndio atarithi hapo hivyo, na hapo ni mali yangu mi nimenunua mwenyewe. Umesikia akisema hawana hata kiti ya kukalia. 2008 kulikuwa na vita pale nini Kericho, mahali mimi nimezaliwa. Walinidanganya, wamenidanganya, na waambie ni ukweli wa Mungu. Kama nasema uongo, Mungu huyo aliyeniumba yeye ndiye atanitoa uhai wake akitaka kwa uwezo wake. Wamenidanganya, waliniambia nyumba iliungua, kila kitu iliungua, hamuna chochote kilibakia nyumbani. Wakati nilirudi nyumbani nilipata kiti changu nilikuwa nimewanunulia cha dhamana sana, mpaka leo hivi kimo nyumbani. Ninajua kuna mwanamke amekuwa kwetu nyumbani juzi. Hiyo nyumba anasema haina kiti, iko na viti za dhamana mpaka viti za more than 100,000 kwa hiyo nyumba. Amesema sasa hivi hamuna kiti kwa nyumbani, right? Babangu umesikia ameniambia mimi ni umbwa kasia takataka, lakini kwa sababu tu sijamsaidia kwa wakati. Kuna wakati mwezi wa pili nimeandika kwa mtandao, manake mambo yote naandikaga, it is a reality thing. I write the reality thing on this social media. Mwezi wa pili mwanangu alikuwa amepotea, David alikuwa amepotea, and I was crying inside of me. Kama kuna mwenye nakumbuka, niliandika kwenye mtandao na nikasema, woi, mwanangu amepatikana, nimewapigia polisi na polisi ndio walimpata mwanangu. Haki jamani, wanapitia mambo mengine mpaka nashindwa. What God want with me? Maybe he has a very big purpose for me, I don't know, but I go through hell. Niliandika mwanangu amepotea on February this year. Nilitafuta mwanangu kwa wiki ngapi? Wiki mbili. Wiki mbili nimtafuta mwanangu. Nakwambia ukweli, ndugu yangu, dadangu, kama unanisikiza, siwaambii hii mambo mnionee huruma, lakini nawaambia hii muyasome, muyasome kupitia kwangu. Mwanangu akapotea, nikaenda mpaka nikapigia polisi, kapigia polisi hapo Norway. Wao ndio waliniambia mtoto wangu walimtrack mpaka wakampata.
Sasa tena mimi mwenyewe nilichukua simu yangu nikanampigia dadangu kama kipenzi changu. Nampigia namwambia, jamani, mwanangu amepotea, tafadhali sitaki chochote, lakini nataka tumuombee tu, kakuwe mahali ameenda kako salama. Wakati nimempigia simu mwanangu achukui kwa wiki 2. Sasa ungekimbilia nani? Sikuambia hata wana Facebook, niliwampigia mzazi wangu ambaye ni baba. Kumpigia babangu aliniambia wewe unanisumbua. Aliniambia wewe unanisumbua, kwa nini unanipea stress? Kwani mimi ninakaa Norway? Nikamwambia jamani baba, na akanikatia simu. Wakati alinikatia hiyo simu yake, nikachukua tena simu, nikamwambia jamani baba, wanikatia simu jamani. Akaniambia niko na stress, wanisumbua, akanikatia simu mara ya pili. Nikachukua simu tena akampigia, akamwambia jamani baba, mbona nifanyia hivi jamani? Mimi nakwambia kuhusu mwanangu ambaye amepotea kwa wiki 2. Tafadhali, na mimi sina chochote, nataka munisaidie. Kwa nataka tu kuwajulisha mwanangu amepotea. Baba akaniambia wewe unanisumbua. My daughter, she's in Dubai and I need 100 and I need 90,000 and I don't have it. Nikamwambia jamani, hiyo inatokana na nini? Nakwambia mwanangu amepotea. Mwanangu Kimani amepotea. Nakwambia ndio muombee jamani. Akaniambia ananisumbua. Akanikatia simu mara ya tatu. Kunikatia simu mara ya tatu, nikachukua simu yangu kampigia dadangu anaitwa Ann, kampigia akamweka kwa simu. Na yeye akawaweka wote kwa simu, tukakuwa watu wangapi? Watu wengi. Babangu akasema la, mimi sijalisema hilo. Nikamwambia nikuwekea audio usikie vile umesema, jamani umenifanya kilio changu kidodoke. Akasema hajafanya hivyo. Mimi nikalia, nilia machozi mengi sana. Maanake mwanangu alikuwa amepotea, sikujua kama nitampata akiwa hai. Na huyo ndio mwanangu anaweza nilithi sana, nimebakishiwa. Sina mali nyingi, lakini niko na kidogo. Mimi ni baba na mimi ni mama ya watoto wangu. Hata nikifa leo hivi hamuna deni niko nalo la mtu yoyote. Kwenye Facebook hata nyumbani sina deni la mtu. Sina hata peni la mtu, hata ndururu moja sina deni la mtu. Lakini mimi nikifa watafurahia sana, kwa sababu madeni wako nazo nyingi sana, mamilioni, hata si shilingi moja. Babangu alikinai na akasema wanisumbua kunipea habari za mwanao. Nikamwambia jamani, ningemwambia nani sasa kama sikwambia wewe babangu? Sasa ikaenda hivyo. Wakati nimwambia hivyo sasa tukawa na madada zangu, hata dadangu akiwa hapa atasikiza ako hapa. Sijamblock, nimeblock wengi lakini nimemwacha yeye mwenyewe. Babangu akasema ipole, na mimi nikamwambia hamna shida, hamna shida. Nikaenda Capital City ya Oslo. Kaenda pale nikamuita polisi, kampigia mwanangu mlango wake afungue. Nilikuwa nimeona sasa ulimwengu wangu umekuwa na giza kwa mwanangu jamani. Mwanangu nimempata kwa shida. Nimebakiwa Nairobi, nimekuwa chokora Nairobi nikiwatafutia hawa wazazi hawa. Na wanao nimewasomesha kwa pesa zangu za uchungu. Nimefanya umaraya Mombasa nikiwatafutia hawa wale. Wamenipeleka mbio, wameniitisha pesa mpaka kwa hali yangu ngumu. Nimekuwa hospitali nikiwa nimelazwa, nimevaa manguo. Nimevaa manguo za hospitali, lakini wakiniita badala waniulize mwanangu naendeleaje, hali yao tu tunataka pesa. Oh my God, tunataka pesa. Hiyo ndio imekuwa hali yangu mimi, maisha yangu. Na sasa hivi mimi ni umbwa. Babangu akasema mwenyewe mimi ni umbwa sasa hivi. Mimi sistahili tena, nimewatoa mbali. Mimi mwenyewe nikaleta mpaka dadangu Ulaya hii, kamlipia ndege ya miezi 3. Akakaa kwangu, lakini alipokaa kwangu pia kulikuwa na vita. Sijui nini inakuwaga na mimi, sijui niko rejected, sijui niko na nuksi ama niko na nini, siyafahamu haya maneno. Siyafahamu kabisa, hata sifahamu kabisa. Najaribu kujiuliza kuna nini, kuna nini, kuna nini, kuna nini, kuna nini maishani mwangu. It is too much. Na ndio maana nikasema Januari ikienda kuisha, nilikaa chini nikasema najiumiza mimi mwenyewe. Oh God. Nilisema najiumiza mimi mwenyewe. Maana yake uchungu ni mwingi. Kuna dada yangu ako Saudi Arabia, vipesi za wazazi, vipesi kabisa. Hata naweza wawekea audio. Wako na mali zangu lakini wataki kuyasema. Baba ananiambia uko na mali gani, enda nazo. Hatuhitaji, hatuhitaji. Sasa wanihitaji mimi. Hamna shida, mimi sina shida. Nimeambia Mungu niwasamee toka kwa roho yangu. Toka kwa roho yangu. Na kutoka wakati nimenyamaza nikasema wacha nipone. Natumia madawa za depression kutoka mwaka jana wakati nilisikia wameshagawa mali zangu, wameshagawa mali zangu, wameshagawa pale na pale. Nachukua madawa za depression. Hakuna mtu anaweza akaweza akajua. Nawaambia mnajua depression ni nini ninyi? Wananiambia hawafahamu. Hawafahamu. Wana chochote wanataka tu ni pesa. Hamna shida. Pesa mimi hata nimewapa, hata ikikuwa na ile hali. Hata wakati nimepelekwa mbio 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 bado nimewasaidia wazazi wangu. Sijawaacha kamwe. Sijawaacha kamwe mimi, sijawaacha kamwe. Sasa hivi baba ana machungu, sijamuongelesha kwa mwezi mmoja pekee. Ndio alianzia Jumapili ya jana, Jumapili ya jana tu. Akaniandikia hiyo methali, hiyo kitabu cha methali, akaniambia vile alivyoniambia muliona nyinyi wenyewe. Si kwamba nimemkosea, lakini ana machungu. Manake mimi ni mtu nilikuwa ningekaa nawapigia nawaambia tafadhali nendeni mfanye shopping ya mwezi mzima. Nawafanyia shopping hata 30,000. Lakini watu wawili jamani wanakula chakula kwa wiki moja sinaisha. Watoto, niko na watoto wa madada zangu. Sijawachukia hata kama madada zangu wamenichukia mimi. Ninawasaidia mimi mwenyewe, ninatoa pesa zangu nawasaidia. Maanake ni watoto, hawana hatia. Nimekosana na madada zangu, mimi sina, hawana hatia kwangu mimi. Imekuwa mambo mengi sana. Nyinyi munaona wenyewe. Nawaambia tu hivi. Na ndio maana nikakuja kwa live hii leo hivi. Sikukuja kwa sababu nataka nihurumie na mtu, lakini nataka kuambia. Najua ni wengi sana wanatamani wangekuwa na wazazi wao, wawaspoil, wacheke nao, wafurahie, wakule dina na wao. Lakini mimi nimerejectiwa, hawajafa. Na mimi sitaki kugoja wazazi wangu wafe ndio niongee. Juu akifa ndio nije kuongea, mtasema mbona kuongea wakiwa hai. Hii ni mambo nimetangaza kutokea mwanzo kwa miaka nyingi, nimetangaza sana. Si mambo ambayo nimeyasema tu leo, nimeyatangaza kutokea mwisho. Mimi mdogo mchanga nilienda kufanya kazi ya maid 1996. Na huko huko ndio nilizaa mtoto, matunda ya mtoto anaitwa David. Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu kwa mtoto, Mungu amulinde. Mungu amulinde. Kuna kitu moja nimekaa na mwanangu, nimekaa na mwanangu na nikamwambia mwanangu, kaa chini nikwambie kama mama. Mimi ni mamako na mimi ni babako, lakini leo nisikize tu kidogo. Mwanangu akakaa akanisikiza, nikamwambia mwanangu, umeona mali mahali nilikuwa nimenunulia shosho na guka imeshagawanyishiwa watu wengine ambao hawakugharamikia. Lakini nakuomba mwanangu, siku ile mimi nitakuwa siko hai, usiende kupigania hiyo mali, usiwahi enda kupigana nao. Ridhika na chenye mimi niko nacho na chenye uko nacho, usiwahi pigania hizo mali. Mamwambia mwanangu, nikamwambia nisikize na nisikize vizuri tafadhali mwanangu, usikuwe na tamaa chochote. Wameshasema hivyo ni chao, basi waachie. Nikiwa siko hai, uridhike na chenye niko nacho. Najua sina nyingi, lakini niko na kidogo, niko na Mungu amenibariki. Na hiyo ndio shida ambayo imekuwa kubwa kwa hii familia. Imekuwa kubwa, wivu, masuziano na vitu kama hizo. 2018 nawaambia ukweli nyinyi wa ndugu zangu, Mahiga Home, Mahiga, wale wanajua Mahiga Home Company ambayo inajengea watu manyumba. Kama mnawajua hawa Mahiga Home, wanaweza wakakuja hapa hivi. Niliwatetesa sana, nikawaambia jamani, mbona mnanitumia mtu na nimetoka kwenyu kufanya contract?
Nimetoka kwenye kufanya contract ya kubaia wazazi wangu nyumba. Huyu nani akanipigia? Kumbe baba walicollaborate na mume mtu ambaye sijui, na walikuwa wananiita tukutane mahali mimi sipafahamu kabisa. Tusemeni ndugu zangu, kama ningeuliwa leo hivi, mungekuwa mnasema justice for Malaika, justice for Malaika. Kumbe justice wazazi na familia yangu ingekuwa inajua kenye kimeniua. Na ndio maana nikakaa miaka 4 sikufika nyumbani kabisa. Niliogopa kabisa, manake niliogopesa. Niliona my life is in danger. My life is in danger. But I thank God, he's so wonderful. Always he protect me. And he protected me from that death. And he will keep on protecting me. Sasa hivi nimekuwa Kenya, wiki 2 zimepita nimekuwa Kenya. Nimekaa pale kitu kama wiki 2. Lakini nilishindwa kabisa kufika nyumbani. Na hiyo ndio uchungu tena kubwa inamuumiza baba. Hiyo ndio uchungu mpya kubwa sana inamuumiza mzazi. Ama niletea mambo mahangaiko mengi kweli kweli. Mzee huyu ana laana nyingi jamani. Mbona wazazi muwalaani watoto wenyu mkiwa hai? Mbona mtoke mbali na watoto wenyu muje muwalaani sasa hivi? Mbona mseme maneno kama kwa mdomo wenu? Dadangu akaniambia wewe ni maraya. Hoi Mungu wangu jamani. Madada zangu, kuna dada yangu na kuna ndugu yangu, mimi nimewasomesha mpaka secondary boarding. Mimi sijaenda boarding Afrika. Lakini mimi nimewalipia boarding wasome. Wacha niwaambieni, wanamaliza mpaka shule mpaka form 4. And then they still want me, they force me. Ulipelekwa majuu, wewe ndio utusaidiage. Mimi kufika kwangu Norway, hamuna mtu alinileta, hamuna hata moja. Baba na mama hawakugharamikia hata shilingi moja. Mimi nililetwa kwa ubora wangu. I saw a chance and I grabbed it. I was in Mombasa. And that is where nilipatana na mzungu na akanileta Ulaya huu. Wenye walisikiza historia yangu walisikia kabisa mimi huwa sidanganyi, na yasema kabisa ya kutoka kwangu. Si ya kutoka kwa jirani, lakini ya kutoka kwangu. Na nikasema hivi, nilienda Mombasa na huko ndio nikaweza kupata chance ya kufika hapa Norway. Lakini ndugu yangu mmoja aliniambia, wewe hata nikifa usije kunizika mimi. Aliniambia hivyo, na ni ndugu yangu mdogo. Ameshasoma mpaka akafika kidato cha 4. Na wakati aliniambia hayo, nilimwambia jamani, hamna shida, mimi sitakuja kwa mazishi yako hata ukifa. Lakini utashikwa wapi? Maanake hata kama ukifa, mahali utashikwa tena ni mchanga yangu mimi mwenyewe kanunua na pesa yangu. Mwenyewe mnakumbuka mwaka jana. Mwaka jana imekuwa tena niliandika historia nyingine ambayo nimepitia. Dada yangu mmoja anakaa Saudi Arabia ama anafanya kazi ya maid pale. Alikuja hapo hivyo na akaniita malaya, kuma mkundu, na akaniita majina zote za Kihibrania zote vile. Nikasema kume yangu imeraruka, na nikasema kume yangu imeraruka kama ni, ya analala na mimi. Lakini nikashangaa sana. Manake nimekuwa nikisimama na yeye kama dada wa nyumbani. Kukaja naye mwingine, kijana bibi ama anaitwa nani? Ni naye ni mtoto wa brother yangu mimi mwenyewe, yule mkubwa. Hata sasa hivi tunaongea, babangu amesema sina chochote, mimi ni kitu bure. Sasa hivi hivi nasema hivi, Mungu aliye mbinguni anaona. Huyo brotherangu ameishi kwa shamba langu, mchanga wangu nimenunua na pesa yangu za kuchoka hapa, hata si pesa ya umalaya. I work so hard to be where I am. I work so hard to get my money. I never thief anybody. I never take anybody's money. I never. Even today I die, I have no debt for anyone. Sina deni la mtu. Lakini watu wana deni langu. Nikifa watafurahia, manake hamuna kuwaitisa. Lakini nafurahia kitu moja. Nafurahia kitu moja, siwaitishi tena, nimewaambia kuleni kwa amani. Na hiyo kuambia wakule na amani ndio imeleta hii shida yote. Kuambia kuleni kwa amani, mali zangu nimewachia, nimewasamehe kwa roho yangu, niwacheni nipone. Sasa tena hawataki nipone, wananiletea maneno, wananisukumia maneno makali zaidi.
Mtoto wa ndugu yangu mwaka jana aliniambia ati mimi hata sikujui, na huyo mtoto mimi mwenyewe amekaa kwa shamba yangu na mamake. Hata leo hivi tunaongea hivi hivi, amekaa kwa shamba yangu, shamba yangu mimi mwenyewe nikanunua mimi na pesa zangu hivi, na hiyo shamba nimeandikisha kwa jina la baba. Hiyo ndio shida nimekuwa nayo. Kila kitu nikinunua nawaandikisha, manake niliwapenda sana familia yangu sana. Kila kitu nikiandika naandikisha kwa majina zao, hamna shida kwa sababu niliwaamini. Lakini wao wakaona ni vyema wanipeleke vile wamepeleka. Huyo dada na ni mtoto my niece, anaitwa my niece, hata ako hapa ataniona, nimemuona akiwa hapa hivi. Aliniambia hanifahamu hata kidogo. Na hata wakati nilikuwa nalipa shule na walipia shule, sikumkagua mimi. Nililipa kila mtu, watoto wa bradangu, wa sistangu, sikuchagua mtu. Lakini mwaka jana akasema mwenyewe, mimi sikujui, hata sijawahi kuona, sijui wewe ni nani na sikujui kabisa. Wakati nimekuja Kenya mwaka jana, kumbe nilisikia yule mtoto hata alikuwa hajazaliwa na brother yangu, alikuja na brother yangu. Kwa hivyo ndio maana aliniambia hanijui kabisa na hanifahamu na hajawahi niona. Lakini nikashukuru Mungu sana, nikasema hey, sikujua mimi, manake niliyatenda mema na nikaenda zangu. Mwaka jana akajitambulisha kwamba yeye hanijui na hajawahi niona. Kwa kweli nilijua kweli hii dunia ukitaka vizuri do well na uende zako, na pia ukitaka vizuri kuwa mchoyo na mali zako. Juu siku ile tutawanyima siku moja, siku moja tu peke yake wanyime. Wanasema hujaiwasaidia, wewe ni kitu bure, you are stupid. Babangu mzazi mmesikia vile amesema stupid mafi, mimi ni mafi. Afadhali wangenikuni, amesema babangu mwenyewe, hamna shida. Hata amesema niende nikatafuta wazazi wangu, mimi siwajui wazazi wangu. Na hata kweli nimeishi nikijiuliza mzazi wangu ni nani? Manake nimekuwa nikiyapitia mambo magumu sana. Nimepitia mambo magumu sana, lakini niseme nini? I'm just looking unto the Lord. I'm just looking unto the Jehovah Almighty. Sijai kuona ameniacha na sijaiona amewaacha watoto wake. Sijawahi ona akiacha watoto wake. Na pia nimetangulia kusema, najua kuna wengine wanaweza wakasema, I wish I have parent like you. I'm so sorry that you lost your parent who are very caring. You lost them maybe in your young age. I'm very sorry. I don't mean to hurt you. I don't mean to hurt you. If you lost your parent in a young age, may God comfort you. Me, I have my parent, but ninasukumwa kwa kona. Nimesukumwa kwa kona, nasikia kabisa niko kwa kona kabisa. Watu ambaye wananijua kwa miaka nyingi, sijakula mali yangu mwenyewe. Nilikuwa baka naenda nachukua chakula kwa hapa Norway, nachukua ile chakula zinaharibika ndio niweke pesa nisomeshe watoto wetu. And that is what exactly I did. They have all gone best school than me. They have lived the good life than me. Me, I started as a house girl. Nikarepiwa. Everything I have gone through, only God knows. But I tried and I say, my other sibling will not go what I went through. Nimejaribu mpaka kuwa sponsor, mpaka kwa biashara, lakini wakazifanya zikaisha. Mimi mwenyewe nikipata kidogo changu najaribu kukidondoza kikuwe kingi nisaidie watu. That is me. And I know my good heart have been used, have been misused. And I thank God. I thank God. Today you have heard my father have rejected me. And that is not a problem. I have a father. Hata mtoto wangu ako na miaka 25, amefikisha miaka 25. Hajai kuwa na baba, lakini ako na baba aliye mbinguni. Baba aliye mbinguni ndio baba yetu pekee. Huyo ndio baba yetu pekee. Baba yetu pekee. Na huyo kama ndio baba tu ambaye tulipewa na Mungu, tutaishi naye.
Hamjui kwa nini ninapitia haya kutoka nikiwa mdogo. Maybe there is foundation that need to be broken. Maybe there is foundation from my father's hold or my mother's hold. In the family we are 12, but I have gone through this. And at the same time, God have blessed me. I thank God. I thank God. It has not been easy. And I will never come here. I tell you, it have been easy. It have never been easy in my life. It have been hectic after hectic. Sometimes I hold my breath because I don't want to see anyone see me crying. I've always tell God, please, you are the one who brought me into this earth. Kama kuna watu ambao wanajua ni nini kinaweza sababisha yale nimepitia. Anyway, I don't need a prophet. I know I have a prophet who is God. Historia moja, mama yangu akanipigia historia moja wakati moja. Sijui kwa nini nawaambia haya, wacha niwaambie nikiwa hai. Historia moja nawaambia mimi, mama yangu akanipigia historia akaniambia, mwanangu, wacha nikwambie jinsi ulivyozaliwa. Labda ndio maana napitia haya mpaka rejection. Na nikamsikiza sana mamangu. Mamangu akaniambia, mwanangu, sikiza, keti chini nikuelezee kidogo jinsi ulivyokuja hapa ulimwenguni. Ulipozaliwa ama nilipopata mimba, mimi nimeitwa na mama ya baba yangu, huyu baba ambaye hanipendi. Mimi nimempenda sana mimi babangu. Hata mmeshaona nimetuma picha nyingi sana kwangu kwa mtandao, nikimdondeza, sijui inaitwa kudondeza ama nini babangu kwa mitandao. Nampenda sana mimi. Sina shida na wazazi wangu, lakini wana shida na mimi. Manake wanakitaka kingi, lakini mimi sina. Niko na nyumba nahitaji kulipa. Niko na mabills nyingi, kila mtu anakaa Ulaya anajua tuna bills nyingi, hata saa zingine tunaishi njaa. But I thank God I have never gone hungry. Wacha niwapigie hiyo story. Mamangu akaniambia, mamangu aliniambia hivi, mwanangu sikiza. Nilipopata mimba yako mwanangu, nyanya yako ambaye ni mzazi wa baba yako alisema, na kama umebeba mtoto wa kisichana usinizae mimi. That is me. And it happened. Mamangu alinizaa. Na wakati alinizaa nikiwa nini? Alinizaa kwa nini? Kiugo kia ng'ombe. Sijui kiugo kia ng'ombe ni nini. Kiugo kia ng'ombe kama ile nini Bethlehemu, mahali hakuna hata chochote cha kushikilia mtoto. Mamangu akanipigia hiyo story. Ilikuwa historia mzuri sana, nikamwambia he. Na wakati alinizaa hivi, kulikuja mapastors, manabii walifika nyumbani wakati tu wangu wa kuzaliwa. Na wakaomba wakasema mtoto wa baraka huyu. Labda ndio maana Mungu ameniweka mahali niko sasa hivi. Lakini kuna ile jambo lililonenwa na mama mzazi, jina ambayo mimi nikaitwa mwenyewe. Akasema kama unabeba mtoto wa kisichana usiniite mimi. Na wakati nilipozaliwa, babangu huyu ambaye amenitusi, ambaye ameniita majina zote, alikuja akamwambia mamake, mtoto wangu hataitwa jina lingine, ataitwa jina lako. Ndio maana nikaitwa hilo jina ambalo unaona ninaitwa jina la baba ya mzazi wa baba yangu ambaye ni mamake. Na kwa kweli ukiangalia hiyo ka historia kamebeba uzito fulani. Kamebeba uzito fulani. Manake dadangu ni ndugu yangu, nikwambia yale nikapitia. Nikapoteza mpaka meno, nikakuwa mang'etho. Just because I was a chokora. Just because I was very young and naive, raped in Nairobi, looking for money for my family. And now, nimetoka very far. Nimetoka very far. And this is where now my parents are putting me in the corner. Oh my God. Hii Facebook ambaye babangu amesema niongee na Facebook hii kwa sababu ndio familia yangu. Nawaomba msiniache. Najua kuna wengi watanitaja sana wakati mmoja.
Najua kuna wengi watasema walisimama na mimi. Usikuwe munafiki. Sasa hivi mimi sina mzazi mimi. Mimi mzazi wangu ni ule ako mbinguni na familia yangu, nyinyi mnaoniangalia. Nyinyi mnaoniangalia. So siku moja mtasema, I knew Malaika. I knew her. I'm a very good person. I might look like a crazy sometime when I do my comedies. I might look like a crazy, but I'm a very happy person. I'm very forgiving. I forgive them, and I have forgiven them so many times. But even the Bible says you can forgive even 70 times. I have done so. And the decision I have made in the end of January, it was a very big decision. Just imagine, umepoteza mali zako nyingi. Huyo wa Saudi Arabia, dadangu wa kuzaliwa toka mimi nitoka, mimi sijui kama ni ukweli, tumetoka tumbo moja, alisema pia yeye hanifahamu. Amechukua pesa zangu nyingi sana na baba anajua, lakini ni kipenzi chao. Mimi sina kipenzi. Hakuna mtu ananitetea. Hata nikiwaambia jamani, mahali wanapokaa sasa hivi, kama kuna mtu ametembea nyumbani mahali wazazi wangu wanakaa sasa hivi, I bought it 2010. On that time, even my sister, they say that is my sister who owned it. I was still helping her. Babangu ameniambia mwaka jana, wewe hakuna kitu umenunua hapa wewe. Wewe haufikiri hakuna kitu umenunua. Kamwambia baba, ndio, mimi ndio nimenunua mahali mnakaa. Kaniambia la, haujanunua chochote, umenunua tu tangi. Kuna tangi nimewanunulia mpaka nimeenda kwenye benki langu nikaona 2019. Hiyo ndio mahali wakati niwanunulia tanki. Mwenye ameenda nyumbani ameona tanki ya 4200. Ni tanki kubwa sana ya maji niwanunulia. Tena nikaweka stima. Na wakati nimewekea stima, hamuna kijiji sima mtu walikuwa na stima. Ilinikosti sana na tulikuwa tuweke wote na madada zangu. Wakaniambia wewe weka, wakati ukishaweka na sisi tutakurudishia pesa. Wakati nilipoweka wakaniambia tulikuwa tumekwambia uweke. Wananigeukaga wote kila wakati, lakini nikamwambia hamna shida, nimewasamea, hamna shida juu ni wazazi, wacha niwaachie. Sasa hivi baba anasema hauna chochote wewe, we ni umbwa, we ni ghasia karatasi. Babangu mzazi aliyonizaa. Mbona wazazi? Lakini babangu ni mtu amejaa mambo ya laana mdomoni. Amejaa, si ati ni kitu mpya. Na mimi naongea siogopi, manake Mungu anajua. Kuna watu wanaweza wakasema kwa desturi yetu ya Wakikuyu haifai kuongea mambo ya nyumbani, sijui mugaga cia muciĩ ti njomo. But let me tell you, let me talk while I'm still alive. Let me talk because there is some people who are fearing to talk, ndio wasilaaniwe. Lakini mimi ninasema hivi, utalaaniwa ukiwa umefanya kitu gani? Hakuna kitu mimi nimemtendea Mungu, lakini Mungu aliye mbinguni atanilipa nyingine na nyingine. Sasa hivi nimewasamehe na nimewaachia kila kitu. Wale chenye wamepata, wakule chochote ambao wameninyang'anya. Baba amesema hakuna chochote, hakuna mali niko nayo. Hamuna shida, nitaanza afresh. I'm going to start afresh and I'm going to start as when you came on earth, as I wrote this morning. Tulizaliwa ambacho hatuna kitu. Tulizaliwa bila hata nguo. Tulizaliwa hata bila mavazi. Tulikuja bure bure hivyo. Okay. I've been in this country for 20 years. Wengine huwa mnasema umekaa majuu na unarudi Kenya ukiwa umeparara. Unarudi Kenya ukiwa hauna chochote. Lakini wacha nikwambie, nyinyi mkiwa wazazi kama mko Kenya ama mko na mtu yeyote anawapea kitu kidogo, shukuruni. Hapa Ulaya kuna wengi wanajiua, wenye wanatoa uhai wao kwa sababu ya simu nyingi. Jamani, tutumie pesa, tufanyie hivi, tufanyie hivi, inakuwa too much even for us. But I thank God. Kuna wakati nilitaka kujirusha kwenye train station hapa Norway, nikiwa ninayawaza mambo mengi sana. Kayawaza mali nikapitia, kayawaza hata sina meno, na wakati huo hata sina pesa ya kujiwekea meno. Lakini Mungu ni nani? Mungu mwaminifu. Nilisikia sauti ya Mungu ikaniambia, utaishi, usikufe sasa hivi.
Juu ningejirusha kitambo sana. Na labda God has a purpose that I will be here today to be telling you my ordeal, to be telling you what I've been through. You might be there listening, and I think this is a stupid woman, as my dad has said, sharing the family thing. But I will keep talking it. I will not be afraid. I will be like a soldier. I will talk about the family toxic because it's too much. It is too much for me. And I know there are a lot of people who are still crying and they don't know how they can do. God have given us platform to share our ordeal, to share our experiences. And these experiences is not because I want to hurt anyone, but I'm sharing it because someone somewhere might be helped and be encouraged. And I will repeat again and again. I'm very sorry for those who lost their parent in a young age. I'm very sorry. I'm repeating it for the third time. I know it is not easy. I know many people might have been so in a so, like crying, asking God, why you took my parents so early. Thank God. Maybe it was a reason. Me, I have both of them and I'm here. That's why I'm crying. I'm here. That is why I'm crying. If you have your mama and you have your papa who appreciate you, even if you give them 1 shilling, thank God. If you have your papa and the mama, that when you give them, even if it is 1 shilling, 1 shilling, they say, thank you, my daughter, or thank you, my son. God bless you. It have not been easy. I always tell my son, there is a things that I got to hear every time from my parents. Sisi tulikuzaa, umesikia hata you have also listened akisema sisi ndio tulikuzaa, wewe hujatuzaa. There is no thing we got to hear from African parent. Wewe ndio ulituzaa ama sisi ndio tulikuzaa. We got to hear all this. We got to hear it every day, every minute, every moment. We got to hear that. But remember, when we got our children, we never, and they never write us a letter to be born. We have that pressure. We have that, like, I want to have a baby. But when they come, hata Mswahili alisema, kuzaa si kazi, kulea ndio kazi. Bora usiwapenda hawa watoto vile vile ulipenda ukibeba mimba. Mbona mzae mtoto alafu mureject, alafu umukatae, alafu umulaani? Mbona ufanya hivyo? Mungu, tunaachia Mungu everything because God is God. He will never and he will never, not even one day, he will always stand by us. He will always stand by us. I know right now, after this live stream, I know I will get more threatened. I will know I will get a lot of curses. I know babangu ataongea sasa zaidi, lakini mimi sijali, nitasimama kidete na niseme hivi, mambo ninaongea hapa ya ukweli. Nimewaachia and everything. Baba amesema sina chochote. Ni nini hiyo ushatupa? Hata kiti hatuna ya kukalia. Nyinyi mko hapo. Kama kuna mtu anakaa South Kinangop, because I know there is some people here. Atuandike hapo aseme kama hawana kiti, wanabaka viti za more than 100,000 inside the house. I'm telling you. Wako na baka tanki ya 4,200 iko nje. But they say they have nothing. They have nothing. Because always is give, a give, a give, and give. Always is give and give and give. They never give back. Only what I get back is Hiyo inaitagwaje? Hiyo nini? Mavazi za malaana. Lakini naye Mungu ni nani? I will stand on the gap for those who cannot speak. I will always speak for them because I will never come here on live and speak what I'm speaking if I'm not speaking the truth. Because I know the truth in me. And I know how I have worked hard. Kuna watu wengi mko hapo mnanitazama, mko majuu, mko Saudi Arabia. Wengine mko America. You work very hard. Wengine mko Saudi Arabia. Niliona mwingine ana nini, anaosha mavyombo na nyoka akimtazama. Na hizo pesa zake anaweza tumia hata wazazi na wazikule na wasahau. Na tena wamwambie wewe ni mjinga, wewe ni mafi. Kama vile babangu ameniambia mimi mafi mimi. Lakini ninakwambia Mungu naye ni nani? Lazima atasimama na sisi. The thing that have always triggered my family is jealousy. Ni wivu. Inaitwa wivu. Wivu ni mbaya. Mimi sijamsikilia mtu vibaya, kama vile babangu amesema sitakai kuona dada zangu wakipata chochote. Hamuna chochote. Hamuna chochote, mimi nimewanyang'anya. Wao wenyewe ndio wameninyang'anya. Na ninasema they thieved me because it is true. Nasema ni waizi manake waliniibia. Na mimi nawaambia ukweli. Na ikikuwa too much, I will also play the video, the audio. Juu wakati nilipokuwa Kenya last year, sikuambia watu wana Facebook chote nilichopata Kenya. Nilifanya my investigation. Niliongea mpaka huyo brother yangu ambaye mtoto wake alinikataa hapa hivi kwenye mtandao. Na akasema nifahamu na hanijui. Ndugu yangu aliniambia, jamani, sisi bado tunakaa kwa shamba lako. Lakini mwanao aliniambia washatoka. Niko na hiyo audio babake akiongea. Mwenyewe akiongea na ananiambia, wewe tafadhali, sisi tuko hapa bado kwa shamba lako, hatuna mahali ya kwenda. Wamekaa hapo, mimi sijawafukuza. Hilo ni shamba langu na ni nusu eka. Hiyo ndio sasa mali yangu ambayo nimebakishiwa kwa hiyo shamba yao. Only that one. But the other thing have gone. Other thing have gone. Gone. And I have worked day and night. I never relax. Oh. I never relax. Dada yangu ambaye amenikaribisha Kenya wakati nimefika Kenya. Juzi wakati nimekuja Kenya, nimekaa kwake. Nimeenda mpaka kwa hoteli. Nilijaribu kufigure out things. I was crying. Nobody who knew I was in Kenya. Nobody who knew I was there. But I could not even go to my parent. I was fearing. Naweza enda nilale nikose kuamka. Kama walinitumia mwizi 2018. Baba anasema mimi nawaita waizi. Si ni ukweli? It is true. I don't lie. Eh? Na kama wakati niende nyumbani, ulale vizuri, wakutumanie. By the way, hawawezi wakaiba chochote manake hatubebi pesa kwa mkono siku hizi. Hata wakiniua kuna process, kuna process. Na mimi nawaomba, siku ile kitendo kama hicho kitatendeka, mfanyie watoto wangu justice. Mfanyie justice kama sitakuwa mimi niko hai. Mfanyie watoto wangu justice. Because even I'm fearing mwanangu anataka kwenda kukaa Kenya. Nilimwambia mwanangu, jamani, usitake kwenda kukaa Kenya, inaweza kuwa matatizo makubwa mwanangu. Na wakikuua, akaniambia hajali. Mwanangu ni mwanaume. Huyo ndio mwanaume ambaye niliachiwa na Mungu. Huyo ndio mwanaume Mungu alinipea. Mwanangu aliniambia mimi sijali mama. Sijali mama. Nikamwambia jamani, najua unapenda mama, unapenda shosho, na unapenda guka, and that is very good thing. Lakini ujiweke vizuri, uende, ujiangalie vizuri. Mwanangu akaniambia mama sijali, hata nikienda Kenya. Nikamwambia mwanangu, kaa hapa hivi na mimi, kaa hapa na mami. Hata kama ni mwana mkubwa ako na miaka 25. Namtazama namwambia bado wewe mtoto wa mama, bado wewe mwanangu, bado wewe ni kabebi kangu jamani, usiende ukapotea jamani pale. Naogopia hiyo. Hata wakati nimekuwa Kenya juzi, hiyo kitu imenisumbua sana. Nilikuwa nimebeba mabegi zangu kama vile nabeba. Na mnajua kwenye business class kuna vile utabeba mabegi mingi na makilo nyingi. Vile vile tunabebaga masawadi. Nilibeba nikachukua taxi langu. Karibu tu nifike nyumbani dakika 20 tu pekee. Nikasema haya hapana, siwezi nikaenda pale. Nilirudi na kilio, sikuenda nyumbani. Nilishindwa kufika nyumbani kwa wazazi wangu. Manake hiyo hiyo mwezi wa pili babangu alinikatia simu nikimwambia mwanangu amepotea.
Na akaniambia nisimsumbue. Jamani, nilikuwa simuombi hata ndururu. Mimi nilikuwa tunamwambia jamani, mwanangu amepotea jamani. Mumweke kwa maombi apatikane akiwa hai. Lakini wacheni niwaambie, mwanangu alipopatikana nilimchukua nikamweka kwangu wiki moja na nusu. Nikaa namuweka kwenye mapaja yangu, namwambia mwanangu, mimi ni mamako. Niambie nini kilitrigger ukapotea mwanangu jamani, niambie mimi ni mama. Hauna baba, mimi mamako na mimi ni babako. Niambie mimi mwenyewe mwanangu. Mwanangu akakaa kwenye paja langu kama mtoto mdogo wa miaka 2. Akaniambia mama, akanitazama kwa uso wake, akaniambia mama, acha nikwambie kitu. Kitu kilinifanya nipotee ni hizi mambo za nyumbani. Wanajua bado mimi mwanafunzi, hata kama mimi ni electrician, bado wananiitisha pesa. Nikashindwa sasa. Na wakati wanaitisha, wanaitishaga ni kama iko kwa mfuko yao. Umewekea kwa mfuko yao, is like a must. Mwanangu nikamwambia jamani, fanya hivi. Chochote ambacho jamani kikikusumbua, kujaga kwa mama yako, manake haukupewa baba. Babako haukupata nafasi ya kumuona. Njoo huwa unaniambia mimi, manake mimi tu ndio mzazi wako. Mimi ndio mama yako na baba yako. Na usiponiambia unapotea hivyo, nitaumia sana. Naumia pale na tena na wewe umize. Na vile nakupenda mwanangu. Kaniambia mama, jamani, tulilia pamoja tukiwa wawili. Maanake hii Europe hatuna familia kubwa, ni mimi tu. Na wale familia isema familia nawapigia, nawaambia mwanangu ameshapotea. Niliambiwa usinisumbue. Hatukai Ulaya, hatukai Norway, mbona unatuambia? Lakini mimi wananipigia wakiwa na shida, na mimi najiuliza, nakaa Kenya, mimi nakaa Ulaya bana. Lakini kwa wao na ni mzazi wangu, sikai Norway mimi. Tafadhali usinisumbue, unanipea stress. Mwanangu aliniambia mama, relax, I will never do this again. Forgive me for going, and missing for 2 weeks. I'm very sorry, mama. I know it was not easy for you, but I did that because it was too much for me. And I didn't want to tell you what is going on because I know you have too much on your hand. Na mkini mwanangu sasa hivi nilimwambia jamani, tulia mwanangu, najua unampenda mama shosho na unampenda guka. Mimi sikukatazi uende pale, na mimi sikwambii uchukie wenye wananichukia. Sijai mfuza mwanangu kuchukia mtu yeyote. Mwanangu sasa hivi anakaa tu hivi ananiambia, mom, I want to go and stay in Kenya. I want to go and see why they do things the way they do it. I want to be there for 1 year just to see why they do things the way they do it. Nikamwambia that is a good idea, but I am afraid. I'm afraid for you going there because I don't know what will happen. I really don't know. Akaniambia mama, usijali. Hii dunia tuliumbwa na kama ni kutoka pia tutatoka siku moja. Mwanangu huwa ni ndume. Ya hayuko kama mimi. Hata huwezi ukamwona kwenye mitandao. Hauwezi ukamwona, lakini nashukuru Mungu. So if one day it happen I'm not alive, please do justice for my son. Do justice for him. You are my Facebook family. And I know if I don't have even this platform to share what I'm going through, you will never know what I'm going through. But I'm going through a lot. I'm on a medication. But on that medication, it helped me a lot. I was really down. Lakini nakwambia ndugu yangu, siku moja nilikuwa kwenye kitanda cha hospitali, nimelazwa hivi, nimevalia ile nguo ya hospitali na minyororo zote, hata nikionyesha picha hapa hivi, nimefungwa na kunywa ile maji, mnajua ile intravenous. I'm telling you. Lakini picha nikapigwa video, na hiyo video ilikuwa ni video unaona huyu mtu mgonjwa. Baadaye uliza mtu mgonjwa wapi? Uko salama? Niliambiwa tunataka pesa. Pesa, machozi ilinidodoka sana. Na nikashangaa watu aina gani. The next day wakati simu ilipigwa, utatuma ile pesa tulikwambia jana. Kasema jamani, mwaona bado niko hospitalini. Hata kuongea siongei. Nesi ndiye alikuwa ananisikia simu niongee. Lakini nakwambia nikisema haya, babangu anaikanusha. Wa unasema uongo unatuandika kwenye Facebook. Wacheni niseme tu kweli hivyo. Hivyo najua ataiona hii, wataitazama Najua hata saizi watafanya kambi, watafanya kambi kubwa sana na wataweza kuyasema kabisa. Najua hayo. Hata mamangu mwenyewe ameniandikia hapa hivi, wacha tusikie na yeye amesema nini, manake hata yeye anashikwa na stress sana.
Hai, kaĩ ningĩ gũthire atĩa tondũ mũkĩrũire ũũ? Tondũ ndaigua ahũrĩrwo thimũ kuma Mũtaragoni. Mũndũ ũkũmũragia ũragia mũragia mwana kĩ? Rĩu ndĩrakora message yaku haha, niĩ nĩ hĩndĩ ndakinya kuma kanitha.
That's my mom.
No Jehova agĩturwo e matu-inĩ. Andũ a Mũtaragoni mathũkĩte mũno, magathũka mũno. Rĩu angĩ marahũrĩra mũthee thimũ makamũria karĩ kĩ kũrathiĩ na mbere gũkũ nginya kwa ũgũi kwa buanjĩte. Rĩu acio othe nĩo marakomenti. Rĩu rĩ nĩkĩo rĩu mũthee agĩthũkire ũguo.
That is my mama. That is my mom. Na yeye anasema baka wamepigiwa simu mahali sisi tumesaliwa ushago. Anapigiwa na watu ambaye mimi wananijua. Sijai kuwa mtoto mbaya. Nimekuwa na hata watu wa nyumbani ambao wametoka nyumbani mahali mimi nimetoka. Watu ambao wamesaliwa mahali nimetoka, mimi nimetoka Kericho kule kwa Wakalenjin. Mimi hata sijai toka nini mahali Kikuyu. Sijai hata sijui Kikuyu ni wapi. Na sijui hata Kiambu ni wapi. Na hata sijui Nyeri ni wapi. Mimi nimezaliwa na Wakalenjin na Wakisii. Mama saizi ananiambia watu wa Mtaragono nampigia ni nini wananiulizaga, which is very true. They know me. I have suffered a lot. I have suffered a lot. I have gone through hell. I have helped these people. They used to stay in Kericho, mahali kunaitwa Mtaragon. That is where they used to stay. They used to stay there. Mahali kunaitwa Mtaragon. Na mahali hapo nasema walikuwa wanakaa Mtaragon. Mahali walikuwa wanakaa mahali kunaitwa Mtaragon. Ni mahali sisi tumesaliwa. Wakati kulikuwa na vita ya 2008 and ama 2007. Wakati kulikuwa na vita ya 2007, waliniita mimi kwa simu nikiwa hapa hapa Ulaya hii. Wakaniambia, mwanangu, tumechomewa kila kitu. Tumechomewa nyumba, tumechomewa mpaka viti, kila kitu, hatuna chochote. Mi niko Ulaya na roho yangu safi. Nakwambia niliwatumia pesa mimi mwenyewe. Na 2007 hata 20,000 it was too much for me. But I did what I could. I sent them. Manake waliniambia nyumba imechomeka. Waliniambia vitu zote za nyumba zimechomeka. Na hakuna kitu kilikuwa kimechomeka. Hakuna chochote kilikuwa kimechomeka. Nikawahamisha wakakuja nini South Kinangop. That is where they stay today. And I'm not lying. If I'm lying, only God see me. Walipohama pale, waliniambia kila kitu kimechomeka, lakini mi kurudi nyumbani nilipata hata TV yangu niliwachia iko hai, haikuchomeka. Nikapata nini inaitwa kwaje, sofa seti zangu ziko hai, hazikuchomeka, kila kitu kiko hai. Mimi ni mtoto wa Kizi wa Mtaragon wa Kericho District mimi, na ni wengi wananijua. I cannot be here come and lie about my parent. We nini family inaitwa kwaje nini African parent, do not threaten your family, your watotos. Don't threaten your children just because you know you uliwazaa. Msiwe mnaambia watoto tulikuzaa, tulikuzaa, tunajua yes ulituzaa. I thank God I never tell my sons that, oh God, nilikuzaa, nilikufanyia hivi. I never. I always humble myself because I know this child. Actually, he came the way which I was not expecting.
I tried to show him some love. I tried to show him, my baby, you are the only one. You are my best. You are my best and everything you need, baby. I'm here for you. But this in my family, it has been too much. Kwa kichwa yangu hapa hivi, hizi nywele zote nikikata hapa katikati, niko na alama kubwa sana. I was very young before even I got my son David, or before I went back, I went to work as a house girl. I remember very well. I was that honest girl since I was young. I remember very well, nilikuwa hiyo mtoto ambaye alikuwa hana mambo mengi. Babangu alikuja na ile muti ya kuchapa ya kupiga mahindi. Alinichapa hapa kwa kichwa. Yaani Mungu wangu tena aliniokoa kwa hayo, sikufa. Imagine I didn't die. I was going to die when I was young. Katikati ya kichwa, mpaka leo hivi hiyo alama iko. Alama iko kubwa sana. Babangu alitaka kuniua. That was many years back, 1990 huko, kabla hata sijazaa mtoto. Kwa mkono wangu hapa hivi, lacheni niwaonyeshe. Hii alama mnaona hapa hivi. Hii alama ni ya dada yangu. Hii alama mnaona hapa, alama hiyo ni ya dada yangu. Aliniuma. Aliniuma na meno zake na akatupa nyama yangu chini. Ako hapa ataona, na ni ukweli. Mimi wasidanganyi. Hiyo kidonda mnaona hapo ama alama hiyo ni ya kuumwa na dadangu, na ni dadangu mdogo. Na the reason being, kwa sababu nilizaa nyumbani. Mimi mwenyewe nilirepiwa, lakini nika happen kuzaa nyumbani. Dadangu alinichapa siku hiyo tuko pale nyumbani. Nawapea hii historia. Maybe mutaikumbuka siku moja. Mutaikumbuka. Aliniuma hivi na akatupa nyama yake, nyama yangu chini. Na hii alama ikabaki hapa. Hapa kwa kichwa niko na alama kubwa. Nikinyoa nywele zote niko na alama. Hiyo ni ya baba yangu alinichapa na mti ya bembe. Mimi nilikuwa baka mtoto mzuri sana kwa shule. Mtoto nilipenda mpaka masomo, lakini pesa sikupatikana za kunisomesha. Na ndio maana nikapelekwa nifanye house girl. Na hiyo house girl I never benefit from it. I will never pay that till today. That is my history. I always go up and down. I never get even money. Never. They have attempted many times. Naishi na maalama. Naishi na maalama mpaka mwilini kwangu. Hata mzee, oh my God. Oh Jesus. I don't know even what to say because it is too much. It is too much. And I want to be bold to be sharing this story because it's not a story. It is a reality. And I'm not here to make a crowd chase. This is what I'm going through. This is what I've been through and I'm going through. It is very, very hectic in my life. And from today, as my father say, I will look for him crying. I will not, in the name of Jesus. If God be my God, I will never look for him. Because in Africa, we believe that wazazi wanakutolea maneno, unayashikilia hivi, badala wazazi watoe maneno ya baraka, wanatutolea maneno ambaye ni makali, maneno mabaya sana. I will not look for him. Najua ataambiwa hii, vile aliona vile niliposti juzi, hata hii bado ataona, hata labda naisikiza. Na mi naomba Mungu aishie. Mungu aishie mbinguni, anipe nguvu. Anipe nguvu ya kushinda na nguvu ya kushinda majaribu yote. I'm using medication, but I know the medicine I'm using. God will remove them from me. I will be healed. Lakini zimekuwa si nikinisaidia, maanake ya shock nilipata mwaka jana. Wakati nilisikia wameshaanza kugawanya mali zangu nikiwa hai. Hamna shida, hata nimewambia, hata sitaki to discuss. Sitaki to discuss na nyinyi. Kila kitu nimewapa, kuleni na amani. Sasa hiyo ndio imemuuma baba Saidi. Maanake nimewambia nimewapea, kuleni na amani. Lakini Mungu ni nani? Mungu ataishi kuwa Mungu. Ikiwa wewe unapitia kama yale napitia, Na hutaki kuyatoa nje. Unayaweka ndani kwa sababu unaogopa wazazi wako watakulaani. Hakuna laana itakayeshika mtu. Nakwambia mbele za Mungu ule aliye hai. Hata watoto wazazi mnaambiwa, tunaambiwa tusiwachokoze watoto wetu. Tusiwachokoze. Babangu mwenyewe anajua mwenyewe. Mwenyewe nimesimama na yeye hata wakati alikuwa hayuko nyumbani. Wakati alikuwa ameenda miaka nyingi hayuko nyumbani. Niliwashikanisha. Mimi ni mtu wa kushikanisha. Niliwashikanisha akarudi nyumbani kwa mamangu. Na akitaka haya hata haya niyatoe yote, nitoe siri zote za nyumbani nitazitoa. Kama nikufa nife nikiwa nimetoa siri. Ndio watu wengine kama mnapitia kama haya, Mungu awajali, Mungu awarehemu. Mungu awarehemu. Manake si mambo ya mchezo, si mambo ya mzaha haya ambayo nimekuwa nikipitia. Ni mambo magumu na ni mambo makali sana. Ni mambo makali sana. Najua kuna wengine ulisaliwa haujawahi pitia kama haya. Shukuru Mungu. Hata mimi ningetamani nisiyapitie yale nimepitia, lakini nimeyapitia si kwa mapenzi yangu. I think it's a circumstances that happened that I have to go through this. It is not my wish. But I thank God because He been faithful. All attempted murder on me, it have backfired. It have never been fulfilled because God he been God. 2018 nawaambia hiyo ilikuwa mpango, ilikuwa imepangwa kabisa. Nawaambia hivyo, baba amesema nawaita waizi, lakini pale hata si waizi. Nakwambia ningeuliwa. Nakwambia hivyo ningeuliwa, manake walitaka zile pesa waweze wanipeleke mahali unspecified ndio niweze kutoa zile pesa kwenye banki. Na Mahiga Home, mimi najua Mahiga Home anaweza kuona hii. Nakumbuka nikiwatetesha na wauliza mbona mmeniuzia kitu ya kuiba? Kumbe hata walikuwa hawajui. Kumbe mwenye amebeba hiyo namba yangu ya Kenya ilikuwa namba mpya, haina mtu yeyote. Ilikuwa ni baba yangu na mamangu pekee. Na wao wakampatia dadangu anaitwa Ann. Naye Ann akampatia bwana yake aliyekuwa mpenzi wake. Naye mpenzi wake sasa ndiye akaambiwa akuje, maanake yeye simjui. Na kama angeenda tukutane na yeye, pesa wangechukua na wangekula, na hamungewahi jua malaika alikuliwa na nini. Lakini yule mtu nilimwambia, tafadhali mimi siendi, sikuji kupatana na wewe unspecified place. Please, if you want to meet me and you want to tell me the truth, kuja kwa Serena Hotel. Ukuje kwa hoteli ambayo ninakaa, manake nilijua kwa hiyo hoteli hauwezi ukaingia ovyo ovyo kuenda kupenya penya mahali popote. Nilimwambia kuja huko, akasema hawezi akakuja kwa hiyo hoteli. Kwa nini alikataa kuja kwa hoteli? Alitaka niende aniite mahali pajulikani. Lakini Mungu mzuri, nilienda kwa benki na nikakanzo zile pesa. Hata Mahiga Home, you know. Even I have the document. Nilikuwa nimesaini na kina Mahiga Home, nikiwa mimi tukiwa watatu, mimi, baba yangu na mama. Na pia tulikuwa mimi na anaitwa nani? Na Mahiga Home kwa ofisi yake. Hata niko na mpaka picha zao. And I'm not lying. They were not bad people, but the people who were being used, all people who wanted to do the act, they were my own, my biological. My biological. But God is so good. I know they are watching this. I know you are watching this, and I know you are seeing this. That is what was going to happen. Nakwambia mwaka 2019 nilipo reshare on my Facebook, ilikuja ikapatikana. Nilipigiwa simu mara moja, jamani, mbona namshare mume wangu? Wewe malaya, wewe takataka, takataka, wewe unamshare mwanangu, wewe unamshare banangu, ukikuja nitakukatakata makanga wewe. Niliitwa majina zote ambazo unaweza fikiria, na sijui kwa nini nikaitwa malaya na kila mtu. Mimi sijui kwa nini, maanake umalaya wangu siujui mimi. Mi malaya wa kazi yangu, mi malaya wa usiku, nafanya kazi yangu, chochote niko nacho, hata kwa hii nyumba yangu, chochote hata nasema wameninyang'anya, ni mali zangu. Mimi sijamnyang'anya mtu, sina mwanaume yeyote nikalala na yeye ndiye anilipe, hamuna. Na mimi naongea mbele za Mwenyezi Mungu. Siku ya mwisho hata nikalala na mwanaume ilikuwa ni mwaka wa 2019 mwezi wa 6 tarehe 2, na ndio nilala na mwanaume anaitwa Bishop. Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya mwisho, sijalala na mwanaume mwingine. Kama mimi ni malaya, malaya nalala na mwanaume Mpaka siku analala na wanaume mpaka 10 kwa siku. Lakini mi mwenyewe najipenda, napenda mwili wangu kama hekalu la Mungu. Lakini wananiita malaya, lakini wanataka pesa za malaya. Hamna shida. Nawaomba tu jamani, na nitasema tena, mliopoteza wazazi wenyu kwa njia moja ama nyingine, Mungu awape nguvu, kwa sababu wengine wanaweza umia. I wish I have my parent. That is what you know, we African. I wish I have my parent. I wish I have my dad to spoil him. I wish I have my mother to spoil him, but I don't have. But me, I say this, that is my dad. Ameniita umbwa, na wenye hamukusikia ameniambia wewe ni umbwa, takataka, gui. Eh? That is my dad. But I thank God for that. Kila mtu amejisikia. Msiwahi ona kama tu naleta maneno kwa mwenye mtandao. Si maneno tu naleta, naleta maneno ambayo ni ya ukweli. Na Mungu awabariki. Na siku moja nitakapoondoka ulimwenguni huu, naomba Wakenya wote mnakaa Norway, kama mko Wakenya mnakaa Norway, msinichangie kunipeleka Afrika. Msinichangie kunipeleka nikashikwa Afrika. Na nikikufa Afrika, tafadhali mnichangie nirudishe Norway, nisikwe Norway. Ndiyo mwanangu awe akiniona. Naomba, nawaambia mimi saizi sina familia, nitaita familia sasa. Niko na mmoja tu nimebakia, na ni dada yangu tu mmoja. Hata yeye sijui kama siku moja na yeye atanidhihaki. Lakini naomba tu mwanangu nisishikwe Afrika. Wale hata wanaweza nini? Wanaweza torment my body when it is dead. Please, I pray. Wakenya mnakaa Norway na hata Kenya, mali nibabakisha ni hiyo moja sasa. Shamba moja na ni nusu ekali moja, nusu ekali moja. Tena liko kwenye jina la baba yangu. Na hata hilo sijui kama atanipea, manake mali zingine amegawanyishia watu. Sina shida. To start afresh, there is no problem. Always we start and always we thrive. Because God is God. Nimeyapitia. Na nikiyaongea hapa hivi, siyaongei kwa sababu ninamdhalilisha mtu yeyote, lakini ni maneno ya ukweli tokea kwa kinywa changu. Si maneno tu nayasema, ni maneno ambayo ni ya ukweli. Nimeyapitia, yako makubwa, yako makali. Mtu baka unashindwa kulala. Unabaka unakuwa mnono kwa madawa unatumia kwa sababu ya familia pekee. Lakini naomba Mungu awasaidie wote mnaopitia hayo. Inaweza kuwa tu si mimi pekee. Inaweza kuwa si mimi pekee naenda hayo. Kuna wengine wanakunya depression hata wezi wakaongea. Wengine wanakunya depression mpaka anaenda kujiua. Lakini mimi nasema hivi, naongea kwa sababu bado niko hai. Naongea kwa sababu niko. Wacheni niongee. Wacheni niyaseme. Kama ni laana ya msasi haitanishika mimi. Hakuna kitu nimefanya. Babangu ananitukana. Kila kitu. Alinianza wakati wa Jumapili. Jumapili. Nakuja kutoka kwa night shift. Na usiku wa manane napata message ambayo niliwatumia pale jana. Ananiambia sijui medali gani. Like taa yako itasimika. Itasimika kwa nini? Mbona hakusoma hiyo methali hiyo ingine ambayo inasema msiwachokoze watoto wenyu? Nilifanya makosa kwa kusaliwa. Mumesikia ama mnataka msikie tena vile amesema hapo? Ati sijui. He, sikizeni tena hapo, maanake hii ni mambo ambayo nataka musikie.
Thengio mũno, nĩ twakena mũno nĩ gũtwanĩka ithuĩ tũrĩ aici, nyũkwa na thoguo magũciarire nĩ aici, nĩ aici. Thiĩ ũcarie thoguo kũrĩa arĩ Facebook-inĩ kana media-inĩ, ũmenye wega ũrĩa mũgũikarania nao. Ithuĩ tũrĩ aici na nĩ tũkũiyĩte na nĩ tũrorete kũndũ kũingĩ, tũgathiĩ kũndũ kũingĩ tũkĩenda ũgĩkue we ndũrĩ witũ. Ũguo toĩ we witũ rĩ, potea na mali yako kutoka leo na utusahau. Tafuta wazazi wako. We ni kama kumbafu kabisa, mafi.
Unatutangaza kwa Facebook kila siku, kila siku, kila siku, unafikiria sisi ni watoto yako? Ulituzaa sisi? Ni mali gani hii inaweza kukusaidia? Utakwenda nayo wapi? Unajidai umenyang'anywa, umenyang'anywa, umenyang'anywa nini? Nĩkĩo tũgũrĩire gĩkĩ ũratũinĩra ta ngoma? Shaitani wewe, pepo mchafu. Thiĩ kwa mindia ũmere ũrĩa ũkũmera, na ndakwĩra ũũ, wĩra ũrĩa tũrutĩte waku ũrorĩra thĩ ngoma ĩno. Shaitani ashindwe. Ũrĩ ũgũtũra ũtwanĩkaga Facebook-inĩ ũtwĩrage ũtũhete, ũtũheaga kĩ? Nĩkĩ ũtũhete? Nĩkĩ tũkũiyĩte? Ũgũtũra na ithuĩ tũgiĩte ngoma ĩno wasimu. Potea na mali yako. Nĩ mwana ũrĩkũ ũcio ũroiga wokire woka kũruta ũgĩtũtigĩra hau na ngĩgũkania ndiakũhũrire nĩ ũndũ wakwa gũka kũruta ndeo ugage mwana waku, mwana waku. Maithori maya ndĩrarĩra marogũcokerera we, na nĩ ũkandirikana, nĩ ũkanjaria, na nĩ ũkanjaria we, nĩ ũkanjaria. Ũguo nĩguo ndakwĩra, wĩmenyerere mũno. Ithuĩ ndũtũciarĩte. Pepo mchafu wewe, potea na mali yako hiyo. Ndũthiĩ gwĩ Facebook ĩyo yaku ũratinda ũgĩtũthiũrũrũkia ũgĩtũthiũrũrũkia, wĩcirie nĩkĩ wonete no gakinya kũ, no karĩkĩria kũ we ũmenete aciari aku. Pepo mchafu wewe, nĩkĩ wĩnakĩo? Nĩ ngoro itũ, nĩ ngoro itũ wĩnayo. Tũtingĩikara ona korwo nĩ wagĩkuire ũkĩongithio. Shaitani.
Yes. Sikizani hiyo nyingine. Huyo ni mzazi ambaye alizaa mtu.
Ĩ weka wĩ mũkĩgu atĩa wamunya gĩtina gĩaku kĩa mawega we koriganĩirwo hihi umĩte kũrĩa ithuĩ twĩ ciana ciaku, ithuĩ tũrĩ andũ a gũthakwo na ũguo ũratũthakĩra kweri kugaga tũrĩ aici, gũtwĩtaga aici, gũtwĩtaga aici. Kawo takĩrĩ caitani, mũndũ mũkĩgu, mũndũ ũrigĩtwo nĩkĩ ũreka, ũkarigwo ũreka atĩa, kotarĩ thoni watũra ũtũinagĩra Facebook-inĩ, media-inĩ, media tũtirĩ aciari aku ithuĩ, thiĩ ũgacaria aciari aku media no riganĩrwo na ndakwĩra ũra na mbeca ciaku, potea na mali yako, utanitafuta ukilia wewe. Usituangamishe mioyo katika watu, familia unaiharibu, hutaki kutuona, hutaki nini, unatupeaga nini hii unatangaza kwa Facebook, unatusaidia, unatusaidiaga nini? Pepo mchafu, eh? Vile tunakaa sisi tunakaa kitabu kienyeji, na wewe bado unajidai. Hata watu wakija hapa kutoka kwenu huko wanauliza maswali ingine ya ujinga, ati ni wapi unajengaga, unawaambiaga unajengeaga wazazi, wazazi yako ni gani? Ni Facebook. Karatasi wewe, wewe huna adabu. Hata kwa social media kuzungusha wazazi yako ni kama watu hawana dhamana, eh? Ithuĩ tũrĩ andũ wa akũrũragio Facebook-inĩ nĩ wewe tarĩ we tũciarĩte thegere ona ti kaba tũngĩakemeire handũ ha gũgũciara caitani. We wĩ mũndũ we watũra ũtwanĩkĩte Facebook-inĩ ta twĩ ihĩĩ ciaku, ta twĩ ciana ciaku, atĩ ndũngĩenda kuona ona arĩ a nyũkwa Makĩgĩa kanyamũ kana magĩthiĩ handũ ũrameta o aici, ũrameta o aici. Warĩ na indo nyingĩ atĩa ici ũkĩiyagwo nĩ a mwarĩ wa nyũkwa, ũkaiywo nĩ ithuĩ, nĩ aciari aku, ũkaiywo nĩ ngui, ũkaiywo nĩ mbwe. Karĩ we warĩ Kenya, nĩwe waihũrĩte Kenya. Kũrĩa guothe kũiyagwo nĩwe ũiyagwo. Gĩtonga. Nĩkĩ wĩnakĩo rĩu we? Ndũke gũkũ wone itonga na irateithia aciari ao, irarĩra nĩ aciari ao makĩongoya akamateithia. You bloody fucking. Tũtirĩ nginya gĩtĩ gĩa gũikarĩra. Ũtinda ũkiuga aciari aku media-inĩ, ĩ ti aciari ti akĩ. Kawĩ mwana wa nakũ we waciarirwo na ndũtũĩ? Ndwagĩciarirwo nĩ ngui kana mbwe ticio ciagĩgũciarire? Fox ilikusaa. Majivuno ghasia. Potea na mali yako hiyo umbwa.
Yes, that is my dad. Nimewekea tu musikize mara ya pili. Hiyo ndio, that is my dad. Amesema hata hawana kiti. Wenye mumeenda nyumbani, mutaenda mpate hata kiti ya more than 100,000 iko kwa hiyo nyumba. Amesema ati ninasemaga najengea wazazi. Hiyo nyumba wanakaa nani alijenga? Ni mimi. Mahali nilikuwa nawajengea 2018 walituma wakora. Baba yangu kwanza, hata kwanza nitafuta hiyo audio yake. Kama nitaipata nitakuja live tena. Hiyo ni 2019 akiongea na mwenye walikuwa wametuma wako collaborating. Nilikuwa nanunulia nyumba Joska. Mahiga Homo akiwa hapa hivi atawaambia ukweli. Ikifika hapa sijui mtu anafanyaga nini, but only God know everything. God know everything how I have come along with this family. Sometime hata ninakuwa na sleepless night ndio nisaidie hii familia. Sometime ninakuwa hata nini, nakuwa nagonjeka mpaka hii magonjwa niko naye mpaka ya ulcers. Niko kwa sababu ya hii mambo. Kila kitu ni kwa sababu ya hii familia. But nasema Mungu, huyo ni babangu mzazi anaongea hivyo. Mkisikia toxic family, I have a toxic family. I've been telling you for many, many, many years. I don't come here and brag. I don't come here and say this is so it is and it is not what it is. So you hear it live, that is my parent. Huyo ni babangu mzazi ameandika leo hii message na alinianzia kutoka Jumapili. Na kiini kikubwa cha kunianzia hivyo kwa sababu alisikia nimekuja Kenya, sijaenda kuwa visit, lakini nilishindwa manake niliogopa mimi. Ya pili akawa nini, amenitumia message Jumapili, yani message hiyo medhari ya malaana. Anasahau kuna hiyo mahali angetuma mpaka hizo zote, msiwachokoze watoto wenu. Huyo ni baba. Alafu amesema mali gani? Mali gani? Na yeye mwenyewe mwezi wa 2018 alikuwa ametuma mtu. Ningeuliwa. Wanangu, mimi naambia ukweli. Hata nikifa leo mtajua hii, mtakuja kuyasema. Mtayasema kweli niliyasema. Na niyasema haya kutoka kwa moyo wangu. Kutoka kwa moyo wangu. Kwa moyo wangu niko na familia. Wote wanayenijua vizuri, vizuri sana. Na mimi najua wataona, maana sijawablock wote. Wenye nimeblock ni hao ambao wanakaa Saudi Arabia, walioniibia mamilioni wameenda. Baba anawatetea kipesi chao. Mimi sina kipesi wasasi. Sina kipesi. I wish kuna kuwaga na parent wanaweza adapt the old woman me. I wish kungekuwa na mtu angesema nataka nikuadapt ukue mwanangu. Mimi ni mtu niko na miaka 40 na kitu. Mimi ni mtu nimezeeka. Karibu hata niitwa shosho. Lakini kama kungekuwa na mtu angeniadapt aseme, mwanangu mimi nataka kuadapt nikuwe baba yako na hakuna chochote nitakuitisha, ingekuwa vizuri. Lakini tayari mimi mtu mzima, sijui kuadaptiwa ni nini na sijui hata kuadaptiwa, utaadaptiwa sijui mtaazana wapi. Lakini nashukuru Mungu niko na yule baba ako mbinguni na nyinyi ndio familia yangu hapa kwenye Facebook. Mungu abariki sana. Nitakuja, najua leo sasa itakuwa moto moto, najua lazima italetwa sasa mambo mengi zaidi. Babangu si ule mtu wa kusema sorry, si ule mtu utakombini na yeye. Anageuza maneno maneno. Nilimwambia hata kwa audio yangu mimi mwenyewe hapa, Nilimwambia baba, sikiza hapa, hata unajua niko na kichwa. Hii ndio maneno nilimwambia wakati amenitumia hii audio. Wachani msikie kama mimi nilimwambia vizuri ama vibaya.
Asante sana kwa hayo matusi, nashukuru sana. Wewe mwenyewe uliniandikia hiyo Bible verses, wewe ndio ulinianza. Hata Biblia inasema usiwachokose watoto wenu. Saizi umeniambia hakuna mali niko nayo na hakuna mali mumeniibia, ila kwamba wewe mwenyewe unajua kabisa ni ukweli na mali zangu zimeenda. Lucy, unajua kabisa kabisa kweli amechukua
Wewe ambao unajiita sijui Latulini Wamboi, unaandika aje ati lakini malaika, kusema ukweli, hao wazazi wako kulingana na vile ninawajua, sitaki kuingilia familia yetu, familia yenu, but ile shida wanapitia huku hadi your brother is hawana kazi na vile umewaanika, it is so different, aki hata na fili hiyo uchungu ya babako. Okay, wewe ndio unawajua vizuri na nimekwambia enda kule, wamesema hawana kiti ya kukalia. Kama unawajua nenda pale. Najua hata huyo brother yangu ni kazi ngapi nimemwekea na ikaisha. Amekunywa pombe ikaisha. Nimempeleka mpaka kwa rehabu miaka nyingi kule nyuma na akaenda. Na wakati alitoka pale akajua mimi wakati nimempeleka mahali kwa rehab, aliniambia wewe ukikuja Kenya nitakukatakata na kama slices ya mkate. Na aliniambia hivyo kwa mdomo wake. Na nikaambia wazazi, ile ni miaka ya nyuma nasema kuhusu hayo. Ukisema hawana kazi, hawa ni wazee wakubwa. Wazee wakubwa wanabaka watoto. Waulize ni mangapi nimewasimamia. Mwanangu mwenyewe ambaye ako mdogo miaka 25 amewapea baka mtu 100, 100,000 akawafungulia kazi. Na mkisikia nikisema hivyo, wacha vile unakuja kusema ati unawasikilia huruma na unasikia uchungu ya babako. Babangu si ati ni kitu moja nimempa, na si ati ni kitu moja. Hata wenye mnanisikiza hapa hivi ambao mko nyumbani kabisa. Naona hata we Ani unanitazama hapo. Unajua kabisa hata Christmas mimi mwenyewe natuma pesa, siko huko, mkule Christmas, mchinjwe mang'ombe, mfanye nini? Mimi nafanya kazi hapa. Sina shida na hiyo. Alafu wewe unasema unajua mashida wanapitia. Mwangi sijui Latulina, I don't know you. Kama unawajua nenda utazame kama hawana kiti. Amesema hawana kiti hata ya kukalia. Nenda pale mwenyewe utaona. Mwaka wa 2022, kama nikianza tena kuwapia hiyo story, ni story kubwa sana. 2022 shamba imeuzwa mahali mimi nimesariwa na nikagrow. Hiyo ni story ya siku nyingine. Wacha vile unasema ati wako na shida, unaelewa uchungu yake. Kama unajua nenda pale na ukuje hapa hapa utuambie hawana kiti. Hawana kiti. Viti zimejaa huko mpaka zimekosa mahali za kuwekwa. Viti zimejaa pale mpaka fridge, mpaka zinakosa mahali za kuwekwa. Nenda pale mwenyewe utajionea. Wameishi Nairobi kutoka 2020. Nilikuwa mimi mwenyewe nalipa nyumba. Wakiwa na nyumba nimewajengea wenyewe. Wamerudi pale nyumbani last year wakati nimesema enough is enough. Nikasema silipi nyumba tena. Ndio maana wamerudi mahali unasema wanapata tabu. Nenda pale vile umetuambia hapo, urudi hapa na utuambie yes, hawana kiti ya kukalia vile baba amesema. Kama unasema unafahamu uchungu wake, nenda umwambie, ukuje utuambie kweli hawana kiti. Utaenda upate baka viti zingine zimedundwa kwa marumu huko, hazina nafasi ya kuwekwa. Kuja utuambie tena. Nilikuwa nawawekea msikie vile mimi nimemrudishia babangu pale.
mali zangu, na unajua kabisa baba, na unasema hata Biblia inasema usiwachokose watoto wenu. Saizi umeniambia hakuna mali niko nayo na hakuna mali mumeniibia, ila kwamba wewe mwenyewe unajua kabisa ni ukweli na mali zangu zimeenda.
Wait.
Lucy, unajua kabisa kabisa kweli amechukua mali zangu, na unajua kabisa baba, na unasema ati ninasema uongo ama nawasemea nyinyi. Hamuna shida, si Mungu ndiye anajua. We mwenyewe bado unajua mahali mnakaa. Umempea Ruth Ukisema ni kwake mimi nimenunua tanki, si yao pia nilikubali na nikasema nimewaachia na nimewasamehea. Asante sana. Angĩkorwo nĩ wauga atĩ ona kaba mũngĩaciarĩ mũngĩamĩte rĩ, hatirĩ na thĩna baba, nĩ ndĩramenya we wĩ mũciari na nĩ wauga nĩngakũrora, nĩngoka gũgwetha ngĩrĩraga, hatirĩ na thĩna. Maũndũ makwa mothe ndĩmaigaga Facebook-inĩ tondũ nĩ maũndũ mama, nĩ maũndũ matokaga gũthira. O we mwenyewe mwĩna mũthuri ũrĩa warĩ wa Hannah Mũturi, o ũguo wanuma haha ũguo noguo mwaririe nake ũkĩmwĩra ũrĩa ndĩ mũirĩtu mũkĩgu mũno, hatirĩ na thĩna. Mũthuri ũcio ũguo wa Hannah, onakorwo tondũ okorwo arĩ mũthuri kana arĩ kĩ niĩ ndiamũĩ rĩ, na inyuĩ nĩ inyuĩ ndagũragĩra nyũmba Joska rĩ, angĩkorwo nĩ angĩathire nginya njĩke ũndũ mũru kana njũrage ũmũthĩ ũyũ ũguo rĩ, ona mbeca icio ndarĩhĩte kũu ũguo mũtingĩraciria nginya ũmũthĩ ũyũ. Ngai igũrũ nĩ arona maũndũ
Acha.
Ngai igũrũ nĩ arona ũrĩa ndageria kũmwĩkĩra maũndũ nginya mega, no macio mũtionaga. Hatirĩ na thĩna, ninakurudishia kama baba yangu, na kama huyu Mungu mimi ninaongeaga uongo, yeye ndiye anajua vyema. Asante sana kwa hayo matusi baba, ubarikiwe sana na asante sana. We mwenyewe unanijua kutoka nikiwa mpaka maid, nikiwatafutia mpaka hao watoto baba umewasaa wote na ni madugu zangu, nimekusaidia kuwalea na nimekusaidia mpaka kuwapeleka shule, lakini hayo yote hakuna kitu unaona. Saizi ni matusi ona kabati mũngĩakĩmĩire. Hatirĩ na thĩna baba, na niĩ nguga onawe ũrathimwo nĩ Ngai, onawe no ũkanjetha tondũ Ngai ũrĩa wakũmbire nowe wanyũmbire. Harĩa tu twĩ tofauti nawe nĩ tondũ we wĩ mũciari na niĩ ndĩ mwana waku. Hatirĩ na thĩna, niĩ nĩ ndageria mothe marĩa ingĩhota na Ngai nĩ ahotithia, na tondũ nĩ hakinya handũ rĩu ũguo tũtigane ũguo rĩ, nĩ thengio nĩ ũndũ wa irumi icio. Na hakuna siku utasikia nikikutafuta. Naomba ule Mungu aishie, Mungu ambaye aliniumba. Sitakutafuta baba. Na irumi ciaku ciothe iria ũtũrĩte ũnumĩte baba, tondũ wanangeria maita maingĩ. Nĩ ũramenya nginya haha mũtwe-inĩ wakwa gatagatĩ nĩ ngoragwo na arama wangũthĩte na mũtĩ wa mboco we. Ndĩ mwana waku, tondũ niĩ ndikĩũĩ nĩma kana ndĩ mwana waku, tondũ irumi icio wanduma haha gũtirĩ ona mũciari ũrumaga mwana wake ũguo, tondũ mũtiendaga ũhoro wa ma, na ndaria ma ma ĩyo nĩyo ĩramũrĩa. Niĩ ndera Ngai atĩrĩrĩ, na ndagũtigĩra Ngai onani, ndagũtigĩra Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, no tondũ Ngai nĩonete wĩra ũrĩa ndĩmũrutĩire mwega rĩ, na gũtirĩ ũndũ muonete rĩ, hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Ndauga onawe ũrathimwo, angĩkorwo nĩ kũrathimwo kũrathimwo, na ndahoya Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, ona niĩ ndigagwetha. Tiga ũguo ũrauga nĩ ngagwetha ngĩrĩraga, ndahoya Ngai ahe hinya na ndigagwetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo, na Ngai ũrĩa wanyũmbire, na Ngai ũrĩa mwene hinya, na Ngai ũrĩa kĩhoti. Ndera Ngai ahe hinya na ahe hinya o ũguo araheire hinya wa kũmũthamehera inyuothe. Vile umesema hakuna mali zangu, ati niende na mali zangu, hamuna shida. Si mimi nimewasamea, mumebaki na mali zangu. Mimi nimewasamehea, mumebaki na mali zangu, hamuna shida. Lakini niambia niende na mali zangu, basi nirudishieni niende na mali zangu.
Alafu kuna hii ya mwisho nimemjibu.
Wewe unasema kwamba ati sitakagi kuona ari ama itu makigĩa na kanyamũ. No itagereirie nginya kũrehe rũraya rũrũ, no ũtagereire moko-inĩ makwa, macio mothe ndũngĩona, macio mothe gũtirĩ hĩndĩ ũkona na gũtirĩ hĩndĩ ũkona baba. Ndiendaga ngĩona makĩona kanyamũ karĩ niĩ ngoragwo ndĩmanyitĩrĩire. Ngai githĩ tiwe wamwambire na Ngai akĩnyũmba. Kwĩ hĩndĩ niĩ ndarĩ ndĩ ndatunya mũndũ kanyamũ gake? Gũtirĩ mũndũ ndĩ ndatunya mũndũ kanyamũ gake.
No inyuĩ nĩ inyuĩ mwana ndunya. No wagarũra ũhoro wahana niĩ nĩ niĩ kĩndũ kĩũru. Hatirĩ na thĩna tondũ nĩguo ũkoretwo ũnyonete ndĩ kĩndũ kĩũru rĩ. Ona waheo ndũiganagĩra. Ona waheo kĩndũ ndũiganagĩra, hatirĩ na thĩna. Mimi mahali ile kazi nimefanya kazi kama ni mzuri kwangu na ni mzuri kwa Mungu, lakini ni mbaya kwako. Naomba Mungu jina lake inuliwe, na ninaambia Mungu ashinde kuitwa Mungu. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingiuga baba, nĩ thengiũ mũno. Irumi icio nĩ ciangenia mũno, nĩ tondũ nĩwonekana biũ biũ biũ. O ũrĩa oma oma ciana ciaku cinumaga, tondũ matuci macio mothe ona ingĩgwĩkĩrĩra haha mananuma maraya othe, gũtirĩ mũndũ ũtananuma mũmaraya, na icio ciothe cirĩ haha. Nawe nĩ wakĩongerera biũ, nawe nĩ wakĩnuma ũrĩa wothe wenda, umbwa kila kĩndũ, hamuna shida. Mimi ni umbwa, lakini umbwa imekuwa ikiwasaidia. Mimi ni malaya, lakini umalaya amekuwa akiwasaidia. Mumekula ona mũgĩthama hau mũrĩ mwahenirie indo ciothe nĩ ciahĩa, nĩ mwacinĩrwo nĩ rumbwa na mũgĩthama hau ũguo. Na rĩrĩa ndokire 2010 ngĩmũria kaite itahĩire na itĩ ngĩgĩcikora ciĩ kũu ũguo. Marĩa mũnjĩkĩte no manene, no tondũ Ngai nĩ araheire ũgĩ na aranjĩra ndĩmũthamehere rĩ, nyanjĩrĩrie o hĩndĩ yanjĩrĩrie thĩ rĩngĩ rĩ, hatirĩ na thĩna, wacha nianze tu hapo hivyo. Lakini kama unaona hakuna kitu nishawasaidia, na mimi naomba mukae hivyo hivyo, kila mtu na maisha yake. Nimewasamehea mimi kwa roho yangu yote, nimewasamehea. Na hiyo social media unasema mimi nasema, nasemaga kwa sababu pale ni mahali mimi napata watu ambaye tafadhali wanaweza niambia kitu at least nisikie vizuri. Lakini nyinyi hata muambiwe nini muambiwe nini, ama ana mweru ate ona mwikirwo ate, gutiri undu mwiragwo ni mwikirwo mwega. Are a nyina acio wauga ati ndiendaga makĩgĩa na kanyamũ rĩ, he hĩndĩ niĩ ndatunya mũndũ kĩndũ ndĩ mbere ya Ngai, mere muoe guoko igũrũ, no mere manjĩre ũrĩa njiĩire kĩndũ, niĩ nĩngũmũcokeria kĩngĩ na kĩngĩ, tondũ niĩ nĩnjũĩ ciothe iheanagwo nĩ Ngai. Nitawarudishia wote kama kuna kitu nimwambia ati ndiendaga kuona arĩa nyina mena makĩgĩa kanyamũ. Nĩkĩ kĩu ndanamatunya? Gũtirĩ mũndũ ndunyĩte. Kwĩna mũndũ wanekĩra rekondi-inĩ ndĩmũtunyĩte? Ciana icio ciaku ciothe baba rĩ, tondũ niĩ nĩ wakĩnjĩra ona ndirĩ waku na thiĩ na thiĩ kabisa rĩ, hatirĩ na thĩna. Mimi Mungu wangu ndio baba yangu na yeye ndio mama yangu pia. Mere ũrĩa ndunyĩte kĩndũ aigĩrĩre haha ũguo. Tondũ nĩ wakĩnyonithania biũ gũtirĩ kĩndũ niĩ ndanagũteithia, hatirĩ na thĩna. Barikiwa sana, na wewe pia ukae na amani. Mimi siwezi nikakutusi manake mimi ni mtoto wako, lakini wewe kwa sababu ni baba yangu na unaona kabisa uko na haki ya kunitusi mpaka umbwa na kujita marĩtwa macio mothe wanjĩta, hatirĩ na thĩna. Ngai nĩ agĩkũrathime mũno na agĩgũtũri matukũ maingĩ mũno nĩgetha ũkĩonage ciana icio ciaku ũkĩendete hau. Hamuna shida baba.
Hayo ni majibu niliyemjibu mzazi wangu, kama ni mzazi wangu, juu hata mimi sijui kama ni mzazi wangu, maanake nimepitia mengi sana nikiwa kwa mkono yake. Sitawaongelesha sana. Wacheni niende nipumzike tu kidogo, lakini najua kutawaka moto. Moto utakuwa mkubwa kwa sababu hii ni only the beginning. He started on Sunday and I know bado ataniletea tena mambo mengi kabisa. Babangu ni ule mtu anapenda kusema mambo ya laana kutoka mwanzoni, kutoka tukiwa hata wadogo. Kuna brother yangu ambaye namjua mrefu sana na amekuwa mrefu sana, lakini wacha niongee hayo kwa sababu amekuwa mrefu kwa miaka nyingi kutoka tuzaliwa. Alimnenea maneno mimi nikijua tukiwa wadogo. Na huyo brother yangu amekunywa sana, nimemwekea mpaka biashara ya pesa. Hata watoto wake mimi nikasimama na wao. Kamweka mpaka rehab miaka ya nyuma kule. Lakini wakati alipojua nilikuwa nampea 10,000 every month, mimi mwenyewe ninamweka kwa rehab. Yani ni kama kanisa anafanya kanisa pale hivyo ndio awache pombe. Nampea 10,000 every month, my own brother ambaye huyo msichana amekuja kutuambia anajua hawana kazi, wale ni wazee. Si ati kwamba sijajaribu, nimejaribu na nilikuwa siko obligated to help all of them. They are old, I am old. Lakini nimejaribu. Mungu anaona aliye mbinguni.
Huyo bradhangu nilimpa baka 10,000 every month from my pocket. Wakati alijua mimi ninalipa ndio akae pale kanisani akiwa anafanya kazi ndio asikunywe, aliniambia, "We malaya wewe, unanilipa mimi 10,000? Mimi ni mtoto na nilipa 10,000?" Nikamwambia hanifanyii kazi mimi. Ile pesa nilikuwa nampea kwa uwezo wangu. Na watoto wake saa hizo nampea 10,000, lakini watoto wake mimi nimewa enroll kwa shule. Hata bibi yake ako hapa inamuona, atasikia na anajua vile nasema na ni ukweli. Miaka ya nyuma pale nasema hivyo. My brother's wife ako hapa na anajua hiyo ni ukweli. Nilimulipa brother yangu 10,000 from my pocket. From my pocket. He's not my child. He's actually my big brother. My brother, mimi ndio nimemfuata. Nilikuwa namulipa mimi ndio asikunywe pombe. 10,000 every month from my pocket. Leo hivi hakuna chochote nishafanya nyumbani. Mimi ni ghasia, karatasi, umbwa kutoka kwa babangu. Wengine vipesi chao. Na huyo mwenye amesema nyumbani watu wanateseka, anasikia machungu ya babangu, arudi tena hapa kesho na atuambie akishafika pale kama hatapata kiti, na apige picha akuje atuletee hapa, atuambie vile wanakaa nyumbani. Wako na mpaka viti za more than 100. Me, I'm telling you, I know what I'm talking about. I know everything I'm talking about. Me, I never come here to lie. I always speak from my mouth. I always speak from my heart. I know what I'm talking about. They have deceived me. Yes, I said it. They have deceived me. And it is true. They have done all the bad thing. But I've been so faithful. Nilikuwa naumia ndani, lakini wacheni niyatoe kabisa. Na mimi najua itakuwa moto. Na kama itaendelea kuwa moto, mimi itaendelea kuwaletea life life. Kama ni kufa, wacha basi nife. Kama ni wakati wangu umefika wa kufa, wacha nife basi. Kama ni wazazi ambao sasa hivi wameona mimi si mtu anastahili, hamna shida. Hii dunia tunaishi, hakuna mtu anajua siku yake. Na mimi nimewaambia, mwanangu mumfanyie justice kama if I'm not going to be alive. Si wao wamegawa mali yangu nikiwa uhai, lakini mimi nasema mwanangu akitaka justice, nyinyi ndio atakuja awalilie. Na kama mtoto wangu hatatafuta justice, chochote kifanyika, nawaambia mfanye nini? Musaidie kumfanyia justice. Nawaambia hivyo manake sijui sasa. Sijui vile kuko na sijui maneno. Nawaambiaga mambo life life. It is from my heart. I don't come here to clout chase. I never clout chase for anything. I tell you how things are. And that's why even I'm playing the audio so that you know what I'm talking about. That is me and that is my toxic family. Toxic family. Nawaambia attempted murder. It have been like 3 times. I'm telling you, I'm not lying. I'm not lying. I'm telling you the way it is. I'm telling you the way it is. Kichwa yangu niko na alama. Hapa kwa mkono niko na alama ambayo nimeonyesha. Dadangu aliniuma hivi na akatafuna nyama na akaitupa chini. Kama vile umbwa anaweza tafuna mtu na akula ile nyama, lakini yangu ilitumwa hapo hivyo. Wakati huo mimi ni mzazi, nimetoka kusaa hivi, mzazi. Nimetoka kusaa. Manake tu nimesalia nyumbani. Nilichapwa, karukiwa juu, majirani, mabradha yangu wakubwa, watu wanashangilia. Mimi sijuagi vitu ambazo napitia zinakaa aje. I don't know. Walishangilia wote, lakini Mungu ni nani? Wachani tuseme, at least saizi I have poured my heart and I did that because I know I have a family, Facebook family, not the real family. Because me, I don't know who is my father. I don't know. He have denied me. He have telling me to go where I want to go. You know? But I say it from my heart. I have you family. And anything happen, please do justice for my sons. That is all I can say. I know. Wamesema sina mali, lakini kuna shamba nusu ekari. Na hilo najua hawajaligawa, kama wataligawa. Na mimi nasema hivyo nikiwa mbele ya Mungu, kuna shamba nusu ekari. Na kama kuna mtu anaweza inunua, inunue tu, itoke pale, lakini iko kwa jina la baba. Manake niliwapenda sana, niliwadhamini familia yangu yote. Wadhamini kabisa. Sasa hivi mimi ni kitu ambacho kistahili. Hata ukifanya nini ama ufanya nini, unaonekana mtu astahili, ambaye hastahili kamwe, ambaye haonekani kama ni mtu kabisa. Lakini nashukuru Mungu. I feel good to have poured my heart to you all. And I feel good because if If I was alone, juu labda ningekaa hapa hivi nilie kwa nyumba, nijigonganishe hapa hivi, but because God is so good and God love me, so let God be God. And me, I'm not threatened by anyone. I know I've been threatened, but God have been protecting me. God have been protecting me from the day one. From the day one, day one. Nakumbuka juzi wakati nimekuwa Kenya. Kama tu nimeondoka asubuhi, asubuhi hiyo naondoka asubuhi. Bradangu naye akafika pale asubuhi mahali nilikuwa nimeenda kwa nini, kwa dadangu. Dadangu, Mungu akubariki sana my sister Susan. Na kusema wacha na wewe, najua utachukiwa. Najua na wao utakuwa adui wao mkubwa sana. Utakuwa adui wao mkubwa, lakini usijali. Lakini hata wewe kama pia utanidhihaki, sina shida, fadhali nibaki peke yangu, lakini nibaki na Mungu. Lakini nakwambia Mungu ambaye ananipenda ataendelea kunipenda. Ataendelea kunipenda. Hata nikiwa Kenya nilikuwa nafanya macho hivi macho hivi, manake naogopa. Niko nyumbani Kenya, Kenya nyumbani. Lakini naogopa utasatokea mtu pale. Sasa tokea nini mtu pale ya nini? Eh? Lakini Mungu mzuri, nitaanzia from nothing, from nothing. Vile nilianza hapo ndio nitaanzia, lakini najua kwa uwezo wa Mungu kile Mungu alisema ni changu hakitapotea. Mungu atakidouble, kama vile Ayubu mwenyewe pia alipoteza mali zake, lakini Mungu akamdouble. I am not afraid. I'm not shaken, but I will still stand firm. But that is my family. Toxic family. Toxic family. I know it is not always the in a Kikuyu, you know, like you don't talk about family on a la bra bra bra, but I have to talk about it. I'm doing it because nimefika hapo mahali naambiwago hapo mwisho. But God bless you, my family. I will come back because I know lazima kutaungua, lazima nitathreateniwa even more because they know how to threaten. Nitawakujia mpaka na maaudio nikiitwa maraya. Maraya wewe, makanga wewe, shetani wewe, usiwahi kuja hapa. Ukikuja utajua sisi ni nani, utajua sisi ndio wenye kusema, utajua tutakukatakata slices, tutakukatakata ukuwe kama slices. Na saa hiyo mali yangu tu ndio ina nini nataka kukatakatiwa mali yangu. If I don't want to help you, you cannot take it by force. Mimi nasaidiaga, nasaidiaga, nasaidia. Eh? Lakini sasa hivi kwa sababu nimenyamaza tu mwezi mmoja, mahasira za mzee zimekuwa kubwa sana. Zimekuwa kubwa sana. He know vile ninakuwa nampenda, na nimekuwa nikiwauliza kama mimi si mwana wenyu tafadhali niambie. Juu mimi sielewi. Mbona mimi nikayapitia haya miaka yote? Nimeyapitia mangumu ndugu zangu, ni mangumu, nakwambia mangumu. Nikiwaambia yote from deep down, nyinyi mtakubali. Wenye wametoka Mtaragon, mnanijua vizuri. Hata Christine Ogoi alisema hapa hivi, ananijua vizuri. Mi mtoto, mi ni mtoto, nilikuwa mtoto mtiivu, mtoto mpole, sina maneno mengi. Mi ni mtoto, ninapenda watu sana. Sijawahi kuwa na furugu na mtu. Mimi hata kumwekelea mtu kofi ni shida sana. Mdomo ndio ninakuanga nayo. Mdomo ninakuwa, lakini naongeaga mambo ya ukweli. Hiyo ndio naongeaga. Mungu awabariki na warehemu, na asanteni sana. Muendelee kuniombea ambao mnaomba, na mkuwe very si wanafiki. Watu wasikuwe wanafiki, manake kuna wanafiki. Juu siku moja, siku moja mtarudi kwa hii video na mtasema Malaika said, if she die, don't bury me in Kenya. If you people live in Kenya, you are Kenyan Norwegian who live here in Norway, please mnitafutie mahali pazuri hapa Norway, munizike ndio mwanangu awe nini. Manake nyumbani they can torment my dead body. I want to be buried in Norway. If I die, I want to be buried in this country called Norway. Norway. Mahali mwanangu atakuwa akikuja anatoa machozi analia, namuona mwanangu. Namwambia Kimani, my darling, my baby boy, please go and succeed. I will never speak bad thing to my child. Never. I will always bless them. I will always tell them, be whatever you wanna be.
Kuwa mtu mkubwa zaidi. Usiwahi pitia yenye nimepitia. And I say that from my mouth. Watoto wangu hawataipitia wenye nimepitia. God will bless them and he will keep them up to the top, to the top, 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 top. That is what will happen. Because they will never go what I have gone through. God bless you. Justice for my son if I happen to be not alive. Because the day will come. The day is coming. I don't know why I'm talking about this. But that day when it come, justice for my son. If he die in Kenya, please do justice for him. Make a due diligence what happened to him. What happened from A to Z. And if anything will happen, either to him or me, may justice prevail. Because hata nikiwa 5 feet, 7 feet, damu yangu will cry. Damu yangu will torment the people who will have been tormented me or torment my child. Because the day is coming. And that day when it come, kuna watu watasema hapa hivi, I always come here and speak the truth. I never come here to clout chase. I never come here to tell you what I don't know. I always tell you what I know. It is true. And if you don't want to hear it is true, I always pray even the audio because I want you to understand. I like speaking the way it is. I like people to hear how the world is. It is. The world is very catastrophic. The world we are living today is rotten. It's very rotten. I know I love being on social media before. Those who know me, they know me. I loved to come on social media. I like making people happy. I like telling people how things are. I love maybe telling people, you know, how to stay with your husband or things like, because I wanted to make people happy. But now I'm telling you things that are very serious. Maybe this video, you will use it in the future. I don't know how long I have to live. I don't know, because nobody who know their day. Nobody who know when the day come. Because when the day come, even you, you are watching me, you don't know. Even when the day come, nobody who know. And I'm not afraid for anything. The curses, it is not scaring me. Anything is not scaring me. All what I put in front of me is God. Is God first. And my baby. I put them first. And I put God first. That is what I do. Na ninawaambia tena, when I die, don't bury me in Kenya. Bury me in Norway. Because that is where I have got the peace. That's where I have been. Bury me here, Kenyan who live in Norway. If anything happened to me, bury me in Norway. And take care of my baby. Take care. The small I have belong to them. I'm a papa and I'm a mama. Wao ndio mimi nawaita watoto wangu. Mimi sina baba, lakini niko na baba yangu mbinguni. Watoto wangu wako na baba wapi? Mbinguni. Hata ukataliwe, ukataliwe kila mahali, usiwahi jali. Na mimi nawaambia tena, nikifa nisiburiwe Kenya. Kenyan living in Norway, make sure the justice is done. Hata wakilia Kenya mwili iletwe. I don't want to be tormented when I'm still dead. My body is dead. I want to be buried in this country called Norway, where my kid will come, wanamwaga nini, maji, wanapanda kama maua, because I have fought. I have fought for my kids. I have fought for my families. I have fought for them. But now, is I never done anything for anybody. I have never done anything for anybody. But I have fought. Mpaka miguu ikafura. Nikifanya kazi ndio wasome secondary na everything. But God is God. And I'm saying it again. If I die, bury me in Norway. And if I die in Kenya, please Bring me back to Norway to be buried here, because this is the place I will have peace. Sitaki kufurutanwa mavitu, kufurutanwa mali tayari zizagawanyishwa mali nikiwa hai. So sitaki tena nikikufa ile kidogo nitawachia watoto wangu ianze tena kugawanywa. No. Nimemwambia hata mtoto wangu nimemkarisha chini. And I will say it again. Mwambia mwanangu, mwanangu tafadhali nisikize na unisikize vizuri. Nikiwa mimi sipo, nimekufa, usiende kupigania mali yoyote Kenya. Mali ambaye nitakwambia hii ndio yangu, hiyo ndio unaweza waambie wakupe, na wasipokupa usichukue kwa nini? Kwa fujo. Usichukue kwa fujo. Mungu ndiye alinipea na utu tumikono unaona hapa. Mungu alinipea hii mali na utu tumikono tudogo hivi. Hawakunikata. Zote zimeenda, but I'm still standing and I will stand until my last breath. Until my last breath, I will stand. I will stand. I will stand. Remember this video. Remember this video. Nobody who know their day. Nobody who know their tomorrow. Remember this video. I have also said I have forgiven all my enemy. I have forgiven even my daddy. If he is my dad, I have forgiven him. Juwezi ukatukana mtoto wako hivyo. I have forgiven him. Remember, I have forgiven even my sister who have my land in Rongai worth millions. I have forgiven her. Let them eat with the peace. I want to start afresh. I have forgiven them. Even God know. God know what I'm talking about. I have forgiven everyone, everyone, everyone. Na kama kuna mtu nina deni yake, kama nina mtu niko na deni yake na uko hapo kwa mtandao, nataka uniandikie hata kama ni inbox, I'll pay you. Mimi sitaki deni nikikufa. Sitaki deni nikifa, sitaki deni hata kidogo. Sitaki watu walie wao wamekufa na pesa yangu. Kuna watu wamekufa na wamekufa na pesa yangu, and I'm telling you the truth from deeply my heart. Na hata nikifa, watu ndio watabaki na deni yangu, watafurahia sana. Lakini nimewambia anzeni kufurahia sasa hivi, kwa sababu sitawahi waitisha, sitawahi itisha. I'm good and I'm okay with what I have. I am starting afresh kama mtoto mdogo, na hapo hapo ndio nitaanzia. God bless you and God do you well. I know it shall be well. I know it is well. I don't brag. I don't criticize. This is the reality with a toxic family. Toxic. God bless you and do you well. Ciao.